Yes, mambo vipi? Kama kawaida tumekutana tena hapa, ni siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti. Niite Esco na leo sasa final nimekuja nyumbani kwa DJ Joozey anapoishi hapa. Kwa hiyo nimekuja kuzungumza naye tumalize ungwe yetu ya mwisho, lakini pia tuone za nyuma kwenye simulizi ya maisha yake alivyotoka huko mpaka kufika hapa alipofika. So nikasema pia ni vizuri kuja nyumbani kwake hapa kuzungumza naye tuweze kuona anapoishi. Kubwa kabisa ni kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho na twenzetu. Okay, so tumefika na hiki ndio chumba cha Joozey 5B. Oi mzee baba,
Gisa, karibu sana tena. Kwaje bro?
wageni wako sisi.
Kama kawaida. Ah, akamela tena.
Yeah, bwana, hapo ndio kwa bwana Joozey.
Bado tu hatujamaliza.
Sasa tunavua viatu tunaingia navyo,
Hapa ni kama studio, karibuni ingieni tu ndani ya.
au sio?
Karibuni.
Twenzetu sasa tukafike. Ndio tumefika nyumbani kwa ndugu yangu hapa. Inakuwaje?
Ah, kama kawaida, kama mnavyoniona ni asubuhi lakini na vibe. Kama mazingira mwenyewe tukiangalia na kuonesha ni jinsi gani hali ilivyo. So ya hapa ni kama home kwangu. Hapa ni kama ndio kazi zangu zote, yani kazi zote ambazo watu wamekuwa wakiziona nje huwa zinaanzia hapa. Hii ndio studio yangu kabisa. Ukisikia studio ya Joozey ndio hii kama mnavyoona hapa. Naweza nikawaelekeza, huwa ni sehemu wageni au watu wakija kuchili kuangalia ninachokifanya. Hii ni mixer.
Yeah.
Hii ni mixer ambayo ni Pioneer.
Yeah.
Ya, hii ni watu unavyoona DJ au ma DJ wengi ndio wanakuwa wanatumia mixer kama hii. So hii ndio mixer yangu. Hii ni CDJ 2000, hii ni mixer MS9. Yeah, so hapa ndio unyama wote unakuwa unafanyika. So hii nao mimi nimeweka nyumbani kwa sababu mara nyingi watu wamekuwa wakiziona kwenye stage na club, right? So hii nimeiweka nyumbani. Kwa haraka haraka hapa milioni 10 inaweza ikana karibia kufika. Yeah, kwa sababu kama hii deki watu wanaweza kagoogle hapo, ni inaitwa CDJ 2000 Nexus.
Bwana.
So kwa haraka haraka tu ukienda kuitafuta inaweza ikakukosi karibu milioni 6-7 za Tanzania.
Yeah.
Hizi deki ambayo inakuwa ni pair moja, pair mbili, ambayo hii na hii. Hii mixer peke yake tu kwa haraka haraka inafika milioni 4 na kitu. So kuiagiza inaweza ikajikuta imekukosi. Yani inaweza, ndio maana nimesema karibu milioni 10 imenikosti kwenda kuimiliki hii mashine. Kama nilipigwa sijui, lakini wakiingia Google hapo haraka haraka tu wakienda huko si masehemu anauza vifaa watapata.
Yeah.
So hii niliamua kufanya hivyo ili niweze kuwa bora zaidi katika kazi yangu ya.
Hiyo kutoka kuuza karanga, mayai, mone, mikaa na vitu kama hivyo, lakini leo tunamiliki vitu vya thamani. Hongera sana ndugu yangu.
Bwana, asante sana, najua ni mapambano na anasema hii nimeimiliki kwa sababu ili uwe bora lazima ufanye mazoezi kila siku. Naamua kufanya hichi kitu ili niweze kuwa bora zaidi.
Hey, na huku
Huku hizi ni speaker, ni Marquee Samp ya zinapatikana, naweza nikawapa shout out. Naweza nikasema zinapopatikana kweli ya East Coast pale, ukifika East Coast wanapatikana mitaa ya nafikiri ni makumbusho au ni Kijitonyama karibu tu. Speaker kama moja na cost kama milioni 1.5 kana 0.6 hivyo, ni maelewano lakini ni biashara, so nategemea na labda wakati unaochukua mizi kwa juu zaidi au zimeshuka, lakini wakiwatafuta watawapata. So hii ina cost kama milioni, ni kama milioni 3, naweza kusema karibia milioni 2, milioni 2, milioni 3 imenikosti ku hizi speaker kuzipata zote kwa pamoja, yeah.
okay.
So hichi ni kinanda.
Unajifunza kupiga nini?
Ya sasa hivi siwezi kusema nimekuwa mkali na bado najifunza, kwa hiyo nakuaga najifunza naangalia, kwa sababu malengo yangu sitaki kuishia tu kuwa DJ. Nafikiri DJ very soon naweza nikaachana nao pia.
Ah.
Yeah, kwa sababu siwezi kufanya kitu kimoja tu maisha yangu yote. So hii piano najifunza producer, naweza kuangalia hii setup ni kubwa sana. Ndio maana nikasema investment yake hapa ni kubwa sana equipment.
Si ya kitoto.
Kwa hiyo Najaribu. So yeah, so hii hapa pia na yenyewe imenicost la kwa haraka haraka inaweza kama imefika kama 900,000 nilinunua hii kitu hii.
Mazoezi.
Hii peke yake tu, lakini yeah, ukienda hizi ni Pioneer speakers ya hizi kwa haraka haraka hizi zinakuwa pia ambao hii na mwenzie huyu zote zinakuwa hivyo. So hiyo kuipata mpaka na stand yake chini inaweza kama imenikaribia kama 1.5 milioni zote kwa pamoja, na yeah, zote kwa pamoja. Yeah, ukienda MacBook na laptop unajua bei zake huwa zinajulikana hivyo, ukipata mpya 3 milioni, milioni 2, milioni ngapi. Yeah, so hii ni laptop yangu, so hii ni screen yangu na vitu vingine. Sasa siwezi kumention vitu vyote, kuna hizi unaweza, kuna sound card, kuna nini.
Yeah.
Yaani kwa haraka haraka tu hapa ukipiga mahesabu ni zaidi ya milioni 15 kwenda 16 imesha hapa tu, ukijumlisha waya nini vitu vingine vidogo vidogo, ukajikuta ka kitu kadogo umekanua 1,500,000, laki ngapi, kuna screen, kuna hizi meza na kila kitu.
Zimelala.
So yeah, hii naweza nikasema nilipata kampuni yangu Seta Vibes. Yeah, big shout out to State of Vibes, Nepa Montana.
Ai.
Yeah, aliweza kunipa, ni maana naweza kuwa nina logo pesa za State of Vibes. Sasa mimi ni mmoja ya DJs wanaowakilisha State of Vibes kila sehemu. So yeah, hivyo. So hii ni home studio yangu. Hivi vitu havitoki by the way, huwa ni vya ndani tu.
Nyumbani.
Huwa ni vya hapa tu, na hii sehemu hata ukiangalia tena hapa sio sebuleni, ni kama studio tena. So hata hii sehemu nimeikodi kwa ajili ya kufanyia tu haya mambo yangu hivyo. So yeah, hivyo.
Au sio?
Yeah.
Tupo kwenye apartment hapa ghorofa ya juu kabisa huku ghorofa ya 5 eh?
Yeah, ni floor ya 5.
Floor ya 5 hii, kwa hiyo jamaa ametulia hapa. Hapa tunacheza au huyu ni fashion tu?
Mimi ni mpenzi wa basketball.
Eh?
Yeah.
Okay.
So napenda basket lakini sio mkali sana kwenye kucheza kwa sababu time, mazingira ambayo nimetoka mnaona nilikotokea.
Yeah, lakini
So yani mbali sana na mazingira ambayo nimetoka mimi, basket hatuchezi, sio? So lakini nilivyokuja ukubwani nikaona mbona kama mchezo unanivutia.
yeah.
Huwa najaribu nikipata time, hata ukipita kwenye page yangu kuna post nimepost nikiwa kwenye uwanja wa basket. Nikipata, najua hizi kazi inabidi pia kuna time refresh.
Yeah.
So huwa nikikaa nikikosa cha kufanya ndo kazi nakuaga naifanya, labda naweza nikakaa kama hivyo naona. So yeah, nakuaga najifurahisha kujichangamisha yeye kidogo, vibe ikirudi naendelea na kazi yangu. Yeah, hivyo nikichoka piga mziki, chilling hivyo, kuna view nzuri.
Yeah. Maisha mazuri. So tumekuja hapa kwa Jose na kubwa kabisa tumalizie mazungumzo yetu. Kwa hiyo baki na sisi, kuna mengi pengine ya kuyafahamu katika nafasi hii ya mwisho. Yes, sasa tunaendelea na story mbili tatu hapa na ndugu yangu. Tuliishia umelipwa 200,000 katika kazi na ilikuwa ndio kazi yako ya kwanza kupokea kiasi hicho cha fedha. Tuendelee sasa kutokea hapo, ilikuwaje?
Ya baada ya pale nakumbuka baada ya kazi, kwa sababu wakati nafanya ile sikuambiwa kama nitalipwa bei gani kama nilivyoambiwa, lakini baada ya kumaliza yule mtu ambaye alisema alikuwa ni kama mwasibu au ni mtu wa bosi wangu ambaye alikuwa anafanya naye kazi alinilipa 200,000. So ile pesa kusema kweli sitakaa nisahau ile siku, kwa sababu ndio kwa pesa yangu ya kwanza kulipwa kwenye DJ pesa kama ile. Alafu sikutegemea kama siku moja nitakuja kupata pesa kama ile. Nikiangalia nishapoteza vitu vingi Kariakoo, nisha mtaji wangu shakufaga hivyo. Kwa nini ilikuwa ile tunaenda tu mradi liwalo na liwe mbele, yani kwamba ipo siku tu mambo yataeleweka. Na kweli siku nikapata kama 200,000. Kusema kweli ile siku nilifurahi sana. Ya baada ya pale nilirudi nyumbani, maisha yakaendelea. Na kweli baada ya kuendelea na pale, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa DJ Felu. Ya ni kama kijana wake wa kumsaidia. Ya pia akanisupport sana, namshukuru sana jamaa, alinisupport sana. So baada ya pale nilirudi nyumbani nikawa namsaidia Felu kama kijana wake, lakini sasa tayari kule kwa bosi wangu Amu nishapata kazi tayari, kwamba kesho niambia bwana wewe, event zangu sasa hivi nitakazokuwa nakuja nitakuwa nakushtua, utakuwa unakuja, lakini na plani za kufungua sehemu itakapokamilika takuchukua kabisa. So nikawa najua Basi sawa, haina shida. Kwa hiyo huku nitakuwa ikitokea event naenda, na huku nikiwa sina kazi nakaa kwa Feru, namsikiliza Feru. By the way pia Feru akaniambia bwana isiwe kesi, kwa sababu nilikuwa nateseka sana. Nilikuwa sina sehemu ya kuishi mzuri zaidi na mazingira yalikuwa ni magumu, Kariakoo mtaji kama ulikuwa umesha hivyo sina yani sieleweki. So nikawa naishi na Feru pale Mikocheni. Kwa hiyo sasa nikawa na Feru alikuwa anapiga simu moja inaitwa Tips. Kwa hiyo Tips 2018 hiyo mwezi wa 4 niko na Feru pale watatu, kwanza wale watatu wa 4 Mikocheni pale nimepiga mziki pale kama miezi mitatu hivi minne ya.
Niko chini.
Kwa hiyo nikawa nenda na Feru pale namsaidia before ile watu hawajajaa, kwa naanza mapema pia yeye akichoka ananiachia bana mdogo wangu kamua naye kidogo hapa kusogea. So Feru alinisupport sana. Kweli nimefanya naye kazi vile kama kijana wake, mtu wa kumsaidia. Ilipofika mnamo 2018 mwezi wa 6 ya ule bosi wangu ambaye alinipromise ataniambia kuna sehemu anafungua mu, so alifungua sehemu kweli ya. So baada ya kufungua sehemu alinihitaji akanishtua, bana sehemu nishafungua njoo, lakini hapo utakuja hautakuwa official DJ. Kuna DJ tayari nishamchukua kutoka Kenya. So wewe ukija hapa utabidi ujifunze, kwa sababu uwezo wako nikiangalia, na kweli uwezo wangu ulikuwa sio wa kutisha sana wakati huo. Kwa hiyo itabidi ujifunze, ya jamaa atakuwepo hapa anapiga na wewe utakuwa unamwangalia. So wewe utakuwa unaweza kuwa unapiga ile asubuhi watu kama ndo ametoka toka, kwa sababu umeshaona mwenzao amekifanya nini. Ya kweli ilikaa kama wiki moja, lakini zile siku zote nilikuwa sipigi muziki. So mimi nilikuwa naenda tu kazini, sasa ikabidi niachane na Feru, lakini tukawa tunaishi pamoja tu, hakunifukuza kwake. Aliniambia tu ishi mwanangu, wewe kimbizana na maisha. So yeye ikabidi atafute vijana wengine kumsaidia, maisha yakaendelea. So nikawa naenda zangu club pale Masaki pale, club ya bosi wangu Lamu, kwa nikaenda pale napiga club inaitwa Mason, kama ushakusikia ya. Mimi ndo yani sema katika DJ wa kwanza kwa Bongo hapa kupiga pale nilikuwa ni mimi, kwa sababu DJ mwingine alitoka Kenya. Yeah, so maisha yakaendelea, nikawa naenda pale club. So wiki za mwanzo mwanzo nilikuwa sipati nafasi ya kupiga kabisa, lakini kwa sababu nilikuwa najifunza, lakini ile haikunikatisha tamaa, sababu nimeacha huko Tips, nilikuwa napata nafasi ya kupiga, afu nimeenda huko lakini sipati nafasi ya kupiga siku za mwanzo. Haikunivunja moyo kwa sababu nilikuwa najifunza. Kwa hiyo maisha yakaendelea. Baada ya pale ili kama mwezi mmoja tu hivi kweli nikaanza kuwa napata nafasi sasa na mimi ya kuanza kupiga. So baada ya kuanza kupata tu ile nafasi kidogo mambo yakaanza kubadilika sasa. So watu wakaanza kunijua na kuniona, na ukiangalia wakati huo club ilikuwa imebang sana, watu wengi, yani ukitaka kutoka usiku kwa club, kwa sababu kwa Masaki ilikuwa mna club zingine tena ambazo zina bang, zipo zilikuwepo, lakini zilikuwa hazikimbizi sana kama hivyo kwa nakimbiza ile sehemu. Kwa hiyo nikawa naenda pale, kwa watu wengi wakawa wanakuja pale, wananiona, wananisikia, wananiona, wananisikia. So kweli kidogo maisha yalibadilika sasa pale. Sasa maisha ndio akaanza Jozi, sasa ndio akaanza kujulikana Jozi kama Jozi. Jozi, watu wanaanza kunisikia hivyo. Mimi nimeanza kupata jina kutokea Masaki. Wale watu wa Masaki, wale wapenda, watu wa night club, wanaopenda kwenda night club. So yeah, nikaanza hivyo, watu wakaanza kunijua. Niliweza kufanya kazi lakini sikudumu kwa muda mrefu sana pale. Ilipofika mwaka 2019 mwezi wa 9, ya 2019 mwezi wa 11, ya ilifika sehemu tu kuna mimi mwenyewe binafsi nilikosa furaha ya kazi. Kosa furaha ya kazi ya kwa sababu kuna wakati nilikuwa nilikosa furaha ya kazi. Najua hamna kitu kibaya kama fame. Fame inapokuwa inakuja, inakuja na vitu vingi sana. Halafu usipokuwa smart, kwa mimi sijui kwa nchi zingine, mimi najua kwa Bongo, kwa sababu nimeona watu wengi kwenye game wanakuwepo kwa muda mrefu, zenye wanaondoka walichokifanya hakuna. So mimi wakati huo ulivyofika, nafikiri changamoto tena za maisha zilirudi sasa kwangu mimi. La kwanza, why nilikosa furaha kazi na ikapelekea mimi kuacha kazi. Nilifika sehemu kipato ambacho nilikuwa nakitengeneza na jina ambalo niko nalo nje na maisha ambayo ninaishi, na naweza nikasema kwa sababu nakumbuka kuna wakati Familia yangu, unajua mikoani iko hivi. Mkoani wanaamini Dar es Salaam kuna maisha ya tofauti sana watu wengi. Yani hata mimi mwenyewe wakati sijafika Dar nilikuwa naamini Dar es Salaam, unajua ukimuona sasa social media pia mbaya. Mimi hamna kitu nakiogopa sasa hivi kama hizi social media sasa Instagram, kwa sababu nimeshapitia kwenye wakati mgumu na hizo social media. Na hata ukipita kwenye page yangu kuna kazi nyingi sana, na hata kama nimepost picha ya lifestyle ina kuinspire wewe na inazungumzia kitu kwa mtu ambaye anaweza akaelewa kiundani yale maneno anayoandika ni maneno ambayo yataishi milele daima. Yeah. So sasa watu wakawa wananiona kwenye social media. Wakati huo kumbuka nyumbani kwetu toka nimeondoka hamna nilichokifanya. Alafu ukiachana na hicho kitu tu nilichokifanya tayari mpaka wakati huo mimi nilikuwa si hata kiwanja sijanunua, hata mbuzi hata kuku sijawahi kununua. Wakati wote wanafanya kazi. Wote wakati wote huo nimeingia kwenye udiji. Hapo tayari ukiangalia nimefanya kazi pale club mwaka mmoja miezi 9. Alafu kwenye kuhaso pia huko nimetoka nimefanya kama mwaka mmoja, na so ukiangalia na nitafuta kama miaka mitatu miwili hivi mitatu. Nipo tu kwenye huu mchongo wa DJ. Wakati nipo Kariakoo nilikuwa na uwezo wa kutuma nyumbani hata 10,000 kwa wiki, 15,000, 20,000. Kuna matatizo 30,000, 50,000 nilikuwa naweza kuyasolve. Sasa wakati nimerudi huku nipo kwenye DJ siwezi kusolve matatizo. Nabii mkubwa kila akipiga simu, bwana vipi mama? Bwana mama, bwana mambo magumu. Kwa sababu gani? Kila siku mimi nilikuwa natakiwa nipate internet. Nilikuwa naishi, nilikuwa nakaa na mshikaji. Sikuwa na ghetto. Baada ya kuhama kwa Feru, baada ya kazi kwenda kwenda nikahama kwa Feru, nikaa na mshikaji wangu mmoja, nilikuwa nafanya naye kazi pia kule kule club. So tulikuwa tunafanya kazi sehemu moja. So mazingira pia ambayo nilikuwa nakaa ikawa changamoto kidogo, kwa sababu najua naweza kujikuta yeye alikuwa na uwezo wa kuafford kulipa rent na anaishi na mshikaji, alafu ukiangalia mimi kipato changu kidogo ilikuwa hakiwezi kushare kodi. Kidogo nilikuwa najitahidi labda anaweza nikamkapoza kwa kiasi kadhaa, lakini hakalingani na ile pesa ambayo mwenzangu analipa. So pia ukishaona tu hivyo kwenye nyumba kidogo amani inakuwa ndogo. So ukiangalia nyumbani amani ndogo, kazini ndio hivyo, nikienda sina furaha kutokana na changamoto ambazo nilikuwa nazipitia nyumbani, kuanzia napoishi na nyumbani kwetu. Sasa huwezi kumfuata bosi ukamwambia kwamba bwana mimi machangamoto. Ja, nilikuwa najaribu kuongea naye lakini hauwezi kumfunguka direct kabisa kwa sasa anakulipa mshahara. Kama ni hivyo sikatafute chumba hata cha shilingi 10,000 najua. So sikuwahi kumsumbua sana kwa about maisha yangu, lakini hata yeye mwenyewe niliacha kazi hakujua kwa nini nimeacha kazi tu. Kuna siku moja ndio kuna migogoro iliyoishia kujitokeza pale kazini ya hapa na pale ambayo ilikuwa ni changamoto zangu mimi mwenyewe binafsi ya, lakini nafikiri watu wengi waliamini hizo ndio zilinifanya niache kazi. Hapana, niliacha kazi kwa sababu sikuwa happy kabisa na maisha ambayo nilikuwa naishi mimi ya nyumbani. Na sasa fame ilivyokuwa kubwa, mzazi wangu na time alikuwa ananipigia simu, mwanangu bwana naumwa, labda saidia kama shilingi 10,000 ya dawa. Bro, ukiangalia mimi 10,000 mfukoni sina. Halafu ukienda kwenye Instagram ndo Jozi ameanza kutoka, kila mtu anamzungumzia. Ukienda kila sehemu, klabu ni kali, watu wanamuonesha mamangu, labda mtoto wako namuona huyu. Unaona labda nimepata bahati, nimepiga picha niko na Sho Madjozi nini, unajua napiga picha labda huko na bahati mbaya Diamond ameingia hapa, labda umegongea picha inaonekana da.
Umependeza nini?
Sasa mzazi akiona da, mtoto wangu bwana anakula pamba, na kazi zetu lazima uwe smart muda wote, na uwezi kwenda club huko lafu, unajua anapiga picha mpaka na wasanii wa nje, yuko vizuri. So kijijini wanaamini hivyo. So mzazi wangu akawa kila siku sasa, yeye akawa ananipigia simu kila siku kila siku. Mama yangu wakati huo sasa bado mambo yetu hajakaa sawa. Sasa najua mbona mwanangu kama na story nazozipata na yeye kama mbona hivyo. Sasa mzazi anaamini nimebadilika. So ile kitu ilikuwa inaniumiza sana. Kwa hiyo nikakosa furaha kazi tu. Siku moja nikakaa nikadecide kuacha kazi. Na lengo la kuacha kazi labda niweza nikaliweka, hata bosi wangu asije kumwambia kwa nini niliacha kazi, kwa sababu sikupata nafasi ya kumuelezea why niliacha kazi. Na hakuna mtu ambaye nilimwambiaga naacha kazi. Hata rafiki zangu walishangaa tu nimeacha kazi, na ilikuwa ni maamuzi magumu. Ukiangalia klabu ilikuwa iko hapa, na ukiangalia na mimi nilikuwa nakuja hivi. So kila mtu alinishangaa, na kuna wengine kuna watu wanataka hata kunisemesha waliacha kabisa kwa sababu nimeacha kazi kufanya pale. Watu walinishangaa, dogo amekuaje, au dogo Femi namdanganya, anajua zile ametoka na nini. Kumbe niliacha kazi mimi kwa sababu gani? Nirudi nyumbani.
Shinyanga.
Yeah. Why narudi nyumbani? Kwa sababu niko town, jina kubwa.
Alafu maisha mabovu naishi bro. Unajua mimi naweza nikasema mimi kuna siku nishie kupanda daladala naenda kazini. Naelewa. Huwezi kufanya kazi mazingira magumu kama hayo. Kuna wakati nauli yangu ilikuwa inakata mapema. Majukumu ni mengi ambayo nilikuwa naishi na mambo changamoto za kimaisha yangu binafsi. Simblame mtu yoyote wala siblame mtu yoyote kwa sababu eti nini, but ni matatizo yangu binafsi. Hata siku moja matatizo yako wewe usiende kucomplain kwa mtu. So nikaona sasa matatizo ni ya kwangu. Hapa napokaa na mshikaji kama changamoto zimeshakuwa nyingi sana. Haya, nyumbani kwetu simu kila siku zinaita. Wana pia na wenyewe unajua wana akishaona mwanao tayari ameingia kitengo fulani tu, simu zinakuwa nyingi. Pia mimi sasa happiness inakuwa ipo kwa sababu nabidi nifurahishe watu. Nabidi nionyeshe watu mazingira ya kazi ninayofanya na mazingira niliyopo mimi, so lazima nionyeshe ya niko hivi. Lakini sasa kuna msemo mmoja mimi nilishare kusikia huko hivi. Usiende kama kijana, labda nitoe mfano, labda nifafanue kwa mfano kama wewe. Leo nikakupa 500,000. Hivi uko lazi kwenda kuspend, unajua kuna nguo za bei nyingi, uko lazi kwenda kuspendi 450,000 kwenye mavazi, halafu mfukoni ukabaki na 50,000. Kwa nini uonekane smart mfukoni afu huna kitu? Yeah, so vijana wengi sana wanaishi mazingira hayo. Naweza hata wewe unawafahamu baadhi. So mimi nilikuwa ni ndio kitu kinaniumiza. Why inaonekana smart kwa watu? Why inaonekana nipo kama na niko vizuri, wakati moyoni najidanganya? Na niko kabisa mfukoni labda na buku 5 tu, lakini nikipiga mahesabu nimevaa kiatu cha shilingi 100,000, nimevaa jinsi 50,000, nimevaa t-shirt 40,000, kofia labda la shilingi 30,000, cheni zangu hizi feki feki zetu unajua za Kariakoo labda ka chini ka shilingi 40,000 ka 30,000, vieleni vyangu. Kwa kikalculate kuanzia juu mpaka chini kuna kama 350 400 umeipigilia ndio uonekane smart. Na unavyojua game ya bongo, ukiwa huko lafu nani atakupa kazi? So ndio maisha ambayo nilikuwa naishi. So nilikuwa na force kuwa na kuonesha watu niko vizuri. Ya kwenye DJ nilianza kuwa mkali. Ya kazi yangu ilikuwa nzuri, lakini je, why nikawa hivyo? Alafu kumbuka kuna watu nyumbani ma promise kwamba ipo siku mimi nitatoboa. So nilidecide kuacha kazi.
Kufikiria pengine labda naacha kazi nikaombe kazi sehemu nyingine, au niongee na bosi niongezee mshahara. Why uende home mzee, kule Shinyanga ambapo umeacha shida?
Unajua siku zote mtu akikwambia na shida huwezi kuelewa shida yake kwa sababu hauko ndani yake. Kwa sababu leo hii mimi nikija nikakwambia bro, sijala, naomba nisaidie hela, hauwezi kujua njaa ambayo niko nao mimi. Siku zote watu wengi huwa yani nishie kujaribu kutengeneza mazingira ya mimi labda nitapata kitu fulani, lakini ni vigumu sana mtu kumwelekeza kitu ambacho tayari unajua makubaliano ni kitu kimoja kugumu sana, watu wengi wanashindwa kukifikiria. Watu wengi wanaingia kwenye makubaliano bila kuangalia kesho itakuwaje, kwa sababu ya njaa ya leo tu. Yani watu wengi tunaangaliaga tu leo, hatuangalii kesho. Njaa yangu ya leo, njaa yako ya leo inaweza ikakuponza kesho na ikakuharibia maisha yako yote. So watu wengi inabidi wawe smart. Makubaliano, unajua commitment na nini hizi. Mimi nilikuwa na makubaliano na sehemu ambayo nafanya kazi, bro, utapata amount hii, na nikasema yes, inanitosha, inakutosha, yeah, inanitosha. So why tena unakaa baada ya siku mbili unarudi kuomba? Huwezi. So lazima ujiongeze, maybe uongeze bidii za kazi. Mtu akufikiria asema da, ukijana na upiga mpira mwingi sana, hem, ngoja nifanye hivi. Ni watu wachache pia wenye kufikiria hivyo. So kuna wengine wanaweza kawa sasa, kama mimi nilikuwa sijiongezi pia ni tatizo, kwa sababu kwenye maisha yangu huwa simblame mtu, huwa najiblame mwenyewe. So labda huenda mpira ambao nilikuwa naupiga haukuwa utoshi, huenda sijui, lakini sasa ilifika tu time sasa kila kitu kimekuwa kigumu, kila kitu kimekuwa kigumu, napokaa pagumu, maisha yangu mwenyewe I'm not happy. Najua, so nikasema why? Mbona zamani nilikuwa na maisha magumu lakini nilikuwa naishi na furaha, lakini sasa hivi naonekana naishi maisha mazuri kwa watu lakini sina furaha ndani. Watu wengi bro wanakufa bila kabla ya siku zao, kwa sababu wanakuwa wanaumia moyoni, lakini wanajaribu kufurahisha wewe.
So ndio kitu ambacho mimi kilikaa nikaona nione tu, na niliacha kazi nikiwa na option mbili. Na siku naacha kazi, mtu mmoja tu nilimpigia simu, mi pale Kariakoo mpaka leo na eneo langu kabisa, hata ID zipo, mimi machinga Kariakoo kabisa, nilishia kupewa mpaka TIN number nayo ya TRA na eneo langu kabisa place. Lakini mi huwa ni mtu ambaye huwa na love, huwa nafurahi kuona wewe unafanikiwa kunishinda mimi, kwa sababu naamini wewe ni mtu wangu wa karibu, siku ukiwini utanisaidia. So wakati naacha Kariakoo mambo yamekuwa magumu, sikuuza ile sehemu wala sikukodisha, ila kuna mwanangu alikuwepo, nimeasa naye big time, nikamwambia sikiliza mwanangu, ili eneo chukua, lakini mpaka leo liko chini ya jina langu leo. Na ngoja nikuoneshe kitu.
Ngoja tuletee ID za biashara Kariakoo. Okay, kwa hiyo ni TIN number ya TRA.
Hii ya na ID lakini sikumbuki nimeiweka wapi. Ipo na nimeiona juzi tu hapa. So hii ni TIN number ya TRA wakati Mheshimiwa marehemu Mheshimiwa Rais Magufuli wakati alipokuwa madarakani, alivyoingia madarakani alisema machinga wasisumbuliwe, so akawa ametupatia place za kufanya biashara. So ile eneo ilikuwa ni mali yangu mimi, kwa sababu ni watu ambao tulikuwa tumepambana sana pale migambo na nini, kama nilivyo hapa story yangu ya zamani, mimi nilikuwa pale, so aliamua kama kutusaidia. So ile eneo ni la kwangu, nilikuwa na kila kitu. So nilivyoamua kuacha pale, nikampa mshikaji wangu, nikamwambia mimi nakubless hivi vitu vyote, lakini yale maeneo sio rahisi kwenda kubadilisha jina, waliopewa ni wale wale tu ambao walikuwepo wakati ule. So nikamwambia chukua sana, hata hapa maandiko Nyamwezi na Muhonda.
Yeah, hii jina hapa ni Mr. Joseph Simon Misa kama unavyoona hapo. Yeah, lakini pia mtaa huo ni Nyamwezi Nyamuhonda, Nyamwezi Muhonda, Nyamwezi Muhonda. Kwa hiyo hii ndio TIN number ambayo alipatiwa kwa ajili ya biashara pale, na mpaka leo bado eneo liko chini yake kama unavyoona hapo. Naona Nafikiri imeonekana vizuri, si ndio? Iko sawa, umeona eh? Yeah, aha.
So wakati niko pale mimi nikapiga mahesabu, why ni kwa sababu sina eneo Kariakoo, kwa nini niishi maisha ya mi sipo hapa, sifanyi hii kazi ya DJ, labda ni watu wengi wangeweza kunifahamu. Unajua watu wengi mimi hawanielewagi. Hata DJ wangu na watu wengi tu wameshangaa, ameniona ghafla tu jamaa amejitokeza kwenye game, hajui kama ametoka wapi na nini na nini. Watu wengi huwa hawanielewi. Mimi huwa sifanyi kazi au sifanyi kitu kwa sababu ya kushow off watu wengine au kuonesha watu wengine mimi nafanya kitu fulani. Huwa nafanya vitu kwa kuinspire watu. Nafanya vitu kwa maisha yangu, kubadilisha maisha yangu. Nafanya vitu kwa sababu pia watu wengine wafaidike kupitia mimi, au mimi pia ndugu zangu na watu wengine. Sifanyi kitu kwa sababu tu hata udj ukiangalia, hata umeona hivi investment ambayo nimeiweka hapa sio ya kawaida. Kwa DJ tu kwamba unalipwa 300,000, 500,000, milioni 1, 200,000, 300,000, huwezi kuchukua hizi pesa. Ingekuwa ni DJ mwingine angeenda kununua hata gari huko barabarani ingekuwepo, lakini why sijanunua gari? Nimeinvest kwenye kazi yangu kwa sababu nahitaji kufika sehemu fulani. So ndo nilivyo. So nikamcheki mshikaji wangu Kariakoo, nikamwambia bwana bro, mimi mbona kama mambo huko yaendi sawa, mimi nataka nirudi Kariakoo. Mshikaji wangu haina noma mwanangu, wewe njoo tu, alafu hapa kuna doni moja nimempata, hata ananipa madela. Kwa hiyo kama vipi njoo, tutakuwa tunapiga tu debe kama kawaida, tupige mchongo. Na sasa hivi kidogo mambo yamekaa sawa, hatuwezi kuwa nakosa hata 10,000 10,000 kwa siku. Nikaona da, sasa bora nirudi Kariakoo ambako nitakuwa napata 3,000, 10,000 kwa siku, kwa mwezi na 300,000. 300,000 hapo nishakula, nishafanya, nikirudi nyumbani nitatumia 3,000, nitasave 7,000.
Kule ulikuwa upati hiyo 300,000 kwa mwezi?
Nafikiri nilikuwa napata zaidi ya 300,000, lakini matumizi yake ilikuwa ni ghali bro. Unajua nimekutolea for example, yeah. So matumizi yake ni makubwa, so unajikuta tu miaka inazidi kwenda. Mimi bro nikwambie, kwenye industry ya mziki ya Tanzania, sio tu ya mziki, entertainment yote, kuna vijana wanaumia sana, lakini wanajaribu kuforce furaha kwa watu wengi sana bro. Mimi nikikwambia sasa hivi mimi naweza tukaekeana bondi, mimi sina hela, lakini hivi vitu ndio kila kitu kwangu, kwa sababu hivi ndio vinanitengenezea pesa. Yaani unaweza ukatoka hapo ukawafuata wasanii Kuna wasanii wafuate waambie bwana, hili gorofa msimeliona mnavyoingia, hili sio la kwangu, la mtu tu, lakini waambie kuna hili gorofa kuna milioni, nitafutie milioni 25 sasa hivi. Hawa wasanii wa sasa hivi wa Bongo unaweza ukashangaa wachache sana ni milioni 25. Na unaweza ukajikuta hata ukatafuta nani ukajikuta bro, kuna wengine hawana kabisa hiyo hela. Mwambie milioni 50 sasa hivi mtu anaweza ukashangaa mwenyewe kwenye game ana miaka zaidi ya 10, milioni 50 benki akiwa nayo ni wa kuhesabu. Ndio kuna wenye hela kama kina Harmonize, kina Nandy, kina Diamond, unajua hao wanaweza kana hizo pesa zaidi ya mbona mabilioni ya pesa, lakini kuna wengi wanaumia, wachache wanaofaidika. So mimi ambacho kilinifanya that way nikasema why bwana nipate kwa alafu hii hela ambayo nilikuwa ningetengeneza ni hela ambayo haina stress yoyote. Kwamba ukienda kwa mfano nilipokuwa Kariakoo walikuwa mna mtu ananijua bro. Nilikuwa mimi na uwezo wa kutembea kwa miguu kutoka Kariakoo mpaka Tandale nilipokuwa nakaa ghetto bila mtu yoyote kuniuliza why unatembea kwa miguu. Tena wanangu ambao wananijua bwana basikeli wanapishana na mimi, inakuwaje fresh, tukutane kesho, baridi baridi, yani amani kabisa. Hakuna kesi, hakuna stresi. Maza akipiga simu kijijini, mwanangu mambo hayaeleweki, okay sawa mama, haina noma. Ukiangalia kwa wiki hapo umejisave na elfu 50, elfu 40 chako, basi fresh, unampiga 20 10, maisha yanafanya nini? Yanaenda. Sasa hivi nakuwa na jina, fame nzuri ambayo inakuja na wewe unapanda. Fame mbaya ambayo inakuja wewe, fame kubwa, alafu maisha yako kaka. Kumbuka hizi, unajua hamna kitu kizuri kukitumia kama wakati una nguvu.
Okay.
Yeah, kuna wakati nafikaga time bro, akili nataka mwili hauhitaji, body ishakufa tayari. Utafanya nini? Finali uzeeni kaka. Yeah.
So baada ya kumcheki mchizi ulienda?
Yeah, mchizi akanikubalia fresh, nikapanga kwenda, lakini hapo hapo akili ikanituma bado sitakuwa na amani tena. Unajua nilikuwa nishaupiga mpira mwingi sana wakati huo, everyone anani watu washanijua, leo hiyo ananikuta Kariakoo.
Kariakoo unapiga debe pale mzee DJ.
Skate kutana na skate dasi ndo DJ JOOZEY huyu, unajua. Majina huwa hayapotei kaka. Unajua hizi vitu tunazozifanya inabidi tuwe careful sana. Hata wewe mwenyewe nakushauri hivi vitu huwa vipotei, alafu internet mbaya sana sasa hivi. Vikishaingia kule huwa vifutiki kiurahisi. Yeah, so nikadecide hapana. Hapa cha kufanya mimi narudi nyumbani. Lakini wakati napiga mahesabu ya kurudi nyumbani, sikuwa na nauli ya kurudi nyumbani. Jiulize, muda wote nimefanya kazi, sikuwahi kupata nauli. Nauli ya kurudi Shinyanga ni kama 35,000 40,000 tu. Na nilikuwa nimeshapanga nikirudi kijijini, kwa sababu nishakaa mjini, akili ya mjini tayari nishaipata. Mjini babu ni kama chuo. So nikirudi kijijini nitajiongeza tu. So nikawa nimepiga mahesabu ya kurudi kijijini. Lakini sasa wakati napiga mahesabu yangu kurudi kijijini, kuna rafiki yangu mmoja sasa hivi yuko Tanzania, yuko Dubai, anaitwa DJ Paki. Mwenyezi Mungu ambariki sana. Yaani Paki ndio kafanya mimi nafanya interview na nyinyi hapa. Paki ndio kafanya naishi maisha ambayo naishi hapa. Paki ndio kafanya namiliki hivi vitu ambavyo navimiliki. Sina vitu vingi na vitu vidogo tu sana. Lakini bila Paki, without Paki isingekuwa hapa. So siku hiyo mimi nimeshajiandaa nguo, kwa sababu hata mshikaji ambaye nilikuwa nafanya naye kazi alivyosikia nimeacha kazi, kwa sababu naye pia alikuwa anafanyaga kazi kwenye hiyo club. So kidogo hakuwa na furaha na mimi. So kama kidogo alianza hivi unajua. So na mimi nikaona isiwe kesi. Siku hiyo mimi nikawa najiandaa na packing nguo zangu naondoka. Ni kama siku tatu nilikuwa nataka nirudi zangu home. So Paki akaja nyumbani akani ghafla nashangaa tu, hata bila kunipigia simu sikio. Oya vipi? Fresh, uko poa, uko poa, inakuaje? Bana umeacha kazi kweli? Yeye kwa fresh nimeacha bana. Da. Noma hii. Sasa nakuaje? Hii 1 2 3. Yeye kama ananitega tu akaniambia sikiza bro, usiwe mjinga. Hapa urudi kijijini. Yaani mimi nakuona unavyoongea mimi nakuchana, sikiliza. Yaani hapa mimi ninavyokuona wewe nakuona mbali sana. Afu bro ana love. Ni mtu fulani ana upendo sana. Afu nikuaga naongea naye lakini sikuwahi kuongea naye kihivyo. Yani kwa mwanangu, alikuwa mwanangu lakini sio hivyo, alikuwa na wanaye pia. Akaambia mimi na washikaji wengi, kwa nini niko na wewe hapa? Usiwe mjinga, mimi nakuona mbali sana. Mimi nakupatia kazi. Utajua wewe utayafanyaje, lakini nakupa mchongo. Twende Element tukafanye kazi. Da, Haikuwa rahisi mimi kuamua kwa sababu ukiangalia mazingira ya kazi ndio kuwepo na nini na mambo yale yale. Mbona kama nataka kurudi kule kule nilikotoka.
Kama vile umegongwa na nyoka, kwa hiyo ukigusa jani tu na unaogopa.
Wakaambia sikiza, acha ujinga, 1 2 3, ninavyoongea na wewe fresh na bosi wangu ushamseti, tunaondoka twende kwa bosi wangu.
Okay.
Yaani mwana alikuwa na nafikiri kuna watu, unajua kila watu wanaletagwa na Mwenyezi Mungu na watu wengine, na kila kitu kina kusudio lake hapa duniani. So Paki kweli bana, Paki akanichukua na mimi sasa Elements, kuna vitu vingi vilitokea hapo kwa sababu tusiongee sana. Yeah, so hadi Elements kweli fika Elements. Shukrani za dhati kwa Lady Haha, Mwenyezi Mungu ambariki sana yule dada, ni presenter, watu wengi wanamfahamu. So yule dada ana love sana, ana love afu yuko lili, so alinipokea bosi wangu Adnan, big shout out yule jamaa. Yule jamaa ameplay part kubwa sana, ndio maana nasemaga Element na 70% za mimi kufika hapa. So bro aliupiga mpira mwingi sana, ameupiga mpira mwingi sana kuhakikisha mimi nafika hapa. So walinipokea wakanichukua, so mimi nikabidi nianze kazi pale Element tena. Nikarudi raundi nyingine kwenye UDJ 2019 naingia Disemba.
2019.
Basi nilikuwa ile nimerudi, lakini narudi kwa sababu narudi tu, lakini ila nilirudi sasa nilikuwa na hasira zaidi za mwanzo. Kwa hiyo na nilivyorudi kuna makubaliano alienda saa kidogo, alinirudisha sasa kwenye ule moyo kwamba da, sasa hii kazi at least kidogo. So kweli hapo sasa nikarudi raundi nyingine kwenye DJ, lakini bila huyo Paki mimi nafikiri nisingekuwa DJ leo, niliacha kabisa.
Okay, kwa hiyo hata kwenye yale malipo ya mwezi ni kama kidogo yaliongezeka, ilibidi uongeze nyama kidogo, si ndio?
Jamaa kidogo alinifikiria mbali zaidi. Yaani ambavyo mimi niliwaza na wao walivyokuwa nawaza ilikuwa ni vitu viwili tofauti. So wameniweka mpaka leo, wameniweka kwenye sehemu nzuri sana ya maisha. Nzuri sana. So yeah, nikabidi nianze kazi. Bahati nzuri afu nilikuwa na bahati sana mimi. Huwa muda mwingine Mwenyezi Mungu ana makusudi yake. Ile wiki ya kwanza nimeenda, Alikiba alikuwa na press yake, alikuwa anatoa nyimbo, alifanya press pale nafikiri sijui wapi, akawa anatoa nyimbo, waandishi wa habari walikuwepo wengi sana. So kweli alitoa mbonge ngoma pale, afu after party akaipiga Elements. Umeona? So alivyopiga Elements na mimi nikapata time ya kuplay. Ndio nchi haikuniona kiivo, na ukiangalia ndio wiki tu moja ya pili iliyopita mbili tatu nilikuwa nimeacha kazi nyuma sehemu nyingine, so story bado ya moto na nini na nini, na kukiangalia Elements na hizo sehemu zipo karibu sana, so hivyo. Lakini watu ambao wameweza kufanya mimi nimekuwa Jozi na Vikenzo pia, Aika na Lili na meneja wao anaitwa Humphrey. Wale jamaa Humphrey ama Goofy watu wengi wanamfahamu. Yule Goofy nafikiri na Vikenzo ni watu ambao wameweza kufanya mimi nimefikia asilimia fulani, waliniweka sehemu nzuri. Baada tu ya wiki kama moja na nani Burna Boy alikuja Tanzania, performance yake ile ilifanyika. So wakati Burna Boy amekuja Tanzania, mimi sikuwa na plani ya kwenda, sikuwa na hela kabisa kulipa ile show. Kiingilio kwa 50,000. Na ukiangalia tu mimi ndio nimeanza kazi wiki moja, hata hela sijapata yoyote. Burna Boy hapa, so nilikuwa na wish ile show niingie, yani nikicheki washikaji wako niingiza, kila mtu mwanangu mimi nishaingiza watu tayari ameshajaa, so list tayari bana imeshakamilika, so sikuwa na uwezo wa kwenda. So sikio Alhamisi niko zangu na nimelala, stress yani hapo za maisha zinaniendea hivi mshale. Simu ikaita kuangalia namba ngeni, pokea. Bana mimi naitwa Humphrey, manager ni Vikenzo, naongea na Jozi, bana fresh bana, sisi watu wa Vikenzo tumekaa tumeona huwa na style kuperform kwenye show yetu, kwa inabidi ukaperform na Vikenzo. Wapi? Kwenye Stardom show ya Burna Boy. Burna Boy ana Jumamosi hii, kwa hiyo tunataka DJ wa kupiga naye. Yaani niliposikia tu kwenye show ya Burna Boy nikawaza wale watu ambao wanaenda pale ni wengi, afu wadau wa muziki wako pale na mimi ndio na hasu kwenye muziki. Niliamka bro.
Sikutaka kujua bro nalipwa shilingi ngapi kwenye ile show. Sikutaka kujua nini. Yani nilichomwambia nitumie playlist sasa hivi usiku. Bro, ile siku sikulala Alhamisi. Ijumaa asubuhi nani Gufe niambia ikifika saa 6 tukutane kwa Kinaika. Bro, mimi sikulala mpaka saa 2 tu asubuhi nishaanza kumpigia simu. Bro bana, mimi niko macho bana. Ni wote hapo nakaa Mikocheni sasa. Yeah. Bado yani hapo ndo bado siondoka kwa mshikaji pia nakaa. Yaani mwana mwenyewe anashangaa dogo mbona kama na moto hivi, yani hakujua hata mpaka leo Gufi labda ndio interview akutane nayo, hawezi jua. Labda hii ndio itamfanya agundue. So yani nikaanza bro, vipi? Saa ngapi? Ba, wewe tulia, anataka kushtua tu zile. So kweli imefika muda nikaenda kukutana na kina Aika na Lady pale, nilipokea fresh kabisa bana, fresh bana, tuna show yetu hivi na hivi na hivi, una idea gani? Mimi nikaanza kutoa idea zangu mbili tatu. Bana, hii fresh hapa hivi na nini, kweli ikatokea nikapata nafasi ya kuperform kwenye ile show. Alafu sasa uzuri kilichonibeba zaidi, kwa nini wanasema nilipata kitu kikubwa, na washukuru na Vikenzo sana. Kwenye ile show kulikuwa Navy Kenzo ana perform, sikumbuki ni dakika ngapi, si nikakosea, ya sikumbuki zilikuwa ni dakika ngapi, ila sasa nilipewa dakika 10 za DJ kuperform before ya wao, yani ile crowd, kwa sababu alikuwa ameshuka msanii, wao hawakutaka tu na wenyewe waingie waende na ile vibe la yule msanii aliyeshuka. So wao walichokuwa nakitaka dakika 10 kwanza DJ akiamsha zatu, wao wakanichukua mimi wakijua ba mwamba atakiua zaidi. Nikasema Mungu wangu, hii nafasi nilikuwa naiota na kulala na kuiwaza, hii ndio nafasi yangu mimi ya kushine. Kweli dakika 10 zangu zilivyofika pale, ndio kulikuwa kuna changamoto nyingi sana mpaka kuhakikisha mimi napanda kwenye ile stage. So ilivyofika time nikapanda kwenye stage pale, tia laptop yangu dakika 10. Bro, mimi nilikuwa sijawahi kuongea kwenye mic maisha yangu yote, lakini ile siku ni mimi ni muoga na aibu, lakini nilisema leo kuna msemo mmoja huwa na kila siku unanijia kichwani, uoga wako ndo maskini wako. Nilisema leo mimi sio muoga, nilikuwa naongea. Sasa ilikuwa MC alikuwa mimi sipo kwenye lineup ya DJs wanao perform wakati ni State of Vibes ndo aliandaa ile event. Mimi sikuwepo kwenye list kwa tayari DJ wa State of Vibes wakati huo, so State of Vibes DJs walikuwa ndo wana perform, so walikuwa kwenye lineup. Kwa hiyo mimi ilikuwa sio rahisi tuanze kunipa DJ Jozi Oliver na nini na nini, haikuwa sio rahisi kwangu mimi. Kwa hiyo kilichotokea mimi mwenyewe nikasema leo hii mic mimi najitangaza, si ndio nafasi nimeipata hii? Yani kila ngoma DJ Jozi naongea, yani ambao anijui leo atanijua kwa sababu ile show ilikuwa live kwenye TV. Kweli bro, kidogo my name is DJ Jozi, hata kuongea sijui vizuri wakati huo. Tanzania mambo vipi? DJ Jozi hapa ndi naachia ngoma yani ile, lakini nilikuwa nikiachia naachia vizuri, yani nimenyoka. Yani nachinja kweli, yani nasema hii mwenye hizi dakika 10 hizi zitanijua vizuri. Kweli bana, nilifanya vizuri. So baada ya show kuisha, wadau wengi wa muziki pia wakawa wameniona, ambao walikuwa wanijua, walinijua, udogo wa wapi, mgeni na nini na nini, watu sababu ni nilipo kule Masaki. Unajua vibe ya Tanzania unaijua Masaki na huku mtaani kuna crowd mbili tofauti. Yaani unaweza ukajikuta ukajihisi wewe ni maarufu, kumbe ukajidanganya kumbe ni maarufu Masaki tu. Yaani kuna DJs wako Masaki hata sidhani kama unawajua, lakini kwa Masaki ndio wanaonekana wao ni making, hata wao wenyewe wanajikuta ni making, kumbe hapana. So hata mimi wakati nipo kwe, kuna wakati nilikuwa najiona mimi ni king wa Masaki, kumbe hapana. Kuna watu wako Mwanza, Sinza, Mbagala wanijui, waje kufika maklabu ya Masaki, wengine hata Instagram zangu hawazijui. So watu wengi ndio waliweza kunifahamu pale, wengine walihisi hata dogo ni mgeni, mgeni ndio ameingia kwenye game. Yeah. Baada ya pale nafikiri milango mingi sasa ilifunguka, wadau wa muziki wakaanza kuniona na kunijua. Wiki moja ya pili tulivyofika Januari kaingia sikio ndio 2020 ya hapa. 2020 ulikuwa ni mwaka wangu wa mafanikio. Watu wengi 2020 ilikuwa ni mwaka wa corona, lakini 2020 bro ndio imebadilisha maisha yangu. 2020 nimefanya vitu ambavyo kwanza nime challenge game ya DJs Tanzania. Na challenge ma DJs wote. Mimi ni game changer. Na nikizungumza hivyo ni vigumu sana mtu kunielewa, lakini mimi najielewa why nasema hivyo. Ni ma challenge sana ma DJ. Nimewapa challenge kubwa sana 2020. Kwa mwezi wa kwanza tu. Nakumbuka siku nilikuwa na ndio ni mwaka mwezi wa kwanza mimi ndio niliingia Clouds 2020 kwa DJ wa Clouds kipindi cha On Point. Kwa hiyo siku nipo zangu Element pale napiga mambo yangu, Shaffih Dauda akawa amekuja na yeye pita pita zake na yeye So akafika kona, mbona DJ yuko vizuri, then akanicheki, bana nimependa kazi yako, naweza nikapata namba yako, nipe namba yako kweli. Akachukua namba yangu, baada ya siku moja tu ya pili akanicheki kweli, nikapata kazi Clouds. So mi kaingia Element na Clouds. So nikajikuta Element ni hiyo November December, Clouds mwezi wa kwanza. Ehe, sasa hapo kidogo sasa nikaanza kukaa hata moyo sasa wa amani. Najua Clouds watu wana wish sana kufanya kazi. So mimi nilikuwa na wish siku moja nifanye kazi Clouds bure, sio nilipwe. Nilikuwa na wish siku moja nifanye kazi kwa sababu mimi naipenda Clouds na love na Clouds. Yeah, niko loyal sana na Clouds mpaka kesho. Yeah, naipenda Clouds, that why nafanya kazi pale. So nilikuwa natamani, so ndoto yangu kama ikawa imetimia hivi. So kidogo nikarudi ku chill. So nikajiunga Clouds mwezi wa kwanza. Sasa hapo ndio Jozi sasa nikaanza kuingia mjini kabisa sasa. Nilipofika mwezi wa pili tu 2020, State Vibes pia nikajoin pia kazi ya tatu.
Walikucheki wao wenyewe.
Yeah, State Vibes, Sniper ni brother na love, anapenda kusupport talent. DJ Bike pia na love, anapenda kusupport talent. DJ Bike ni DJ anafanya kazi UFM. So wale jamaa wana love sana. Okay, hapa hapa Azam, ile Azam.
Azam, yeah, of course, yeah, Azam.
So ile bro Sniper Montana ana love, akiona talent huwa anaichukua, huwa hapendi kuona talent inapotea.
Yeah.
So Sniper na love aliniona Element kwa sababu anapenda kwenda Element na anafanya event zake Element. So alikuwa ananiona muda mwingi, na nakumbuka siku alifanya event ya Seta Vibes pia akawa ananipa chance ya kuwa na perform, but sikuwa DJ wao kwa pale pale Element. So wakati niko pale siku moja tukapiga piga tu story, najua ile bana poa poa fresh bana fresh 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 poa. End of the day kweli tukakaa chini tukakutana, kwa sababu wote bro ni mtu mzima lakini kijana. Yeah, so akakaa na mimi akaniambia nini anachokihitaji na mimi nikamwambia nini ninachokitaka. So akanielewa. Na mimi wakati nilikuwa nahitaji support na nilikuwa nahitaji kupata platform nyingi nizitumie niweze kufika hapa nilipofika. So Sniper nikawa tumekubaliana, nikajoin Seta Vibes. So nikawa nimepata kazi
Kazi tatu mzee.
kwa wakati mmoja. So hizo mimi huwa siziiti kazi, naziita platform tatu. Kupata platform kama Seta Vibes ni watu ambao wanafanya big event kwa hapa Tanzania, you are lucky bro. Kupata nafasi kama Element, you are lucky bro. Element ni every weekend. Element iko 10 years ago before mi nateseka na mambo yangu ya mamikaa kijijini, Element na Bang, unajua. So wamepita watu wengi sana, wasanii wengi wamekuja. So mi kwangu mimi ilikuwa ni yeah, hii ni platform ambayo sasa nikiitumia nitafika napopataka. So Clouds pia unajua Clouds, obvious Clouds. Hivyo unajua tu, yani ukiingia Clouds wewe basi tena Mwanza, Kigoma, Arusha, wapi atakujua, na bado utakuwa na heshima yako itakuwa kubwa, watu watakutrust kwenye kazi. So mtu atakupa kazi kwa sababu akibelieve kama Clouds amekuamini, so yeye hata yeye mwenyewe pia atakuamini. Yeah.
Okay.
Baada hapo corona ika happen. Corona ku happen, maisha pia akarudi kwa magumu kidogo, kwa sababu hamna mtu ambaye kwanza kukupa kazi, lakini ilikuwa sio kwa upande wangu mimi, na hiyo sasa haikuwa ugumu wa maisha kwa sababu nateseka na maisha, but nilikuwa ni saturation ambayo ilikuwa inatupata watu wote, kila mtu anafikia. Hata wewe pia kazi zako zilikuwa ngumu, kwa sababu ilikuwa rahisi kufanya interview na mtu, so kila mtu alikuwa anapitia wakati mgumu sana, pesa zilikuwa ngumu, lakini Mwenyezi Mungu kila kitu anakipanga kwa sababu zake binafsi. Watu wasinichukulie vibaya hii kauli naenda kuisema, wasiiweke katika nafasi mbaya. Mi kwa namna kila matatizo yanapojitokeza, kuna ule usemo unasema mgeni njoo mwenyeji apone. Matatizo popote yanapojitokeza huwa yana faida zake na hasara zake. Mimi kwangu mimi corona ndio nimepoteza ndugu marafiki, na washikaji pia wamepoteza ndugu marafiki. Kuna watu wanaochukia corona, lakini mimi corona ndio ilibadilisha maisha yangu. Everything happened for a reason. Nafikiri corona kuja ilikuwa kwa upande wangu mimi ilikuwa mbaya na ilikuwa nzuri, ilikuwa 50-50. Baada ya corona kujitokeza, watu walianza hizi live za Instagram, kwenda live, ma DJ wanapiga muziki, wasanii wanaimba. So mimi nilikuwa nakaa ghetto na mshikaji wangu, hatuna kazi sikio, akaniambia aje wasikiliza, kwa nini tusiwe tunaenda live?
Watu wasikusahau bro, sasa hivi ndio umeanza kuingia mjini. Nikamwambia tutaendaje live mimi bro, mimi nilikuwa na laptop tu moja, tena sio hata hiyo ka laptop yangu kaka zamani ilikuwa ukichomoa chaji tu kamezima kaka. So sina hata kitu kimoja yani, ni ghetto, afu ghetto yenyewe ndio wakati nilikuwa nishahama sasa kwa mwana, ndio nimepanga tu ghetto langu la kwanza, ndio naanza kupanga ghetto. Afu nimehama na Mikocheni pale kwa Nyerere kwa nyuma kuna sehemu moja hivi nilikuwa nakaa. Hapo ni ghetto na kakochi yako wanangu wanapajua kwangu pa zamani, na kakochi kamoja keusi mpaka kamechanika pale katikati. Kwa mwanangu nikamwambiaje? Sasa bro, tunaendaje live? Mimi sina sehemu. Mashine ukisema ukodi laki. Sasa inakuaje? Akaniambia hapana. Sasa hivi watu wanafanyaje? Wanaingia live alafu wanaweka unaweka pale namba yako ya simu ya M-Pesa, Tigo Pesa. Bro, hiyo ni kwa sababu tulikuwa hatuna hela ya kula, mimi na mwanangu Kiche Legend. Ni mwanangu sana. Big shout out kwa jamaa. Tumekaa ndani bro, nakumbuka ina hapa kwa Mwenyezi Mungu, hata yeye mwenyewe nitamtafuta mwenyewe. Tulishie kupika sisi maharage kaka, hayana kitunguu kaka, hayana mafuta, tumeyachemsha tukapiga chumvi kaka.
Protini ya kutosha hiyo.
Kaka, alafu sasa tunajua tuna ungo mbaki kidogo, kumbe ungo umekata kaka. Tulikuwa nakaa ungo ulikata kwa sababu kulikuwa kuna panya. Tulikuwa tunakaa ile nyumba ilikuwa ni chumba, ukiingia tu chumbani ni sebuleni, alafu chumba kina mlango. Ile 2020 nazungumza ni mwaka jana kaka. Mwaka 2020, mwaka jana ya mwezi wa 4, mwaka jana wa 3 wa 4 ya mwaka jana tu, yani tuna mwaka tu mmoja. Umeona? Kumbe ile nyumba kwa nakaa mama mwenye ile sehemu nisijuagi alikuwaga nafikia anasaidia watoto yatima au sijui. Sasa ile kwa nyuma kwenye kile balcony ndio chumba chetu kilipo. Kale kageto kwaga ni kageto ka ovyo nikisema ukweli. Kwa hiyo alikuwa anaweka nguo za watoto wale yatima nini, sijui alikuwa anazipelekaga wapi, sijui za watoto yatima au ni vipi. Ila alisemaga anataka akasaidia watoto yatima. So zile nguo zilikaa zilikuwa rundo hivi, sio kwa anazipata wapi. Zina mapanya bro. Sasa jiko tulikuwa hatuwezi kuweka mle ndani na unga hatuwezi kuweka mle ndani, yani tulikuwa tunaweka kule nyuma kwenye kabakoni. Panya bana, kumbe amekuja amekula ule unga umemwagika wote. Da! Kicha kaambia bro, mwanangu hamna kitu. Bro, tulikula yale maharage kwa kuyachemsha na chumvi kaka. Hatuna hela, mafuta hatuna, hatuna unga, hatuna mchele. Na dogo wangu mmoja anaitwa Papi. Papi yeye kuna wakati sasa tukapeana zamu ya kuwa tunaenda tunakopa. Bana wewe mwanangu sikiliza, mimi naenda kwenye duka pale nje, mimi nakopa kwa sababu hapa mtaani nimehamia kama miezi miwili wananijua. Kule Mikocheni ishaama watanizingua. Hapa hapa. Mimi ngoja nikakope. Kwa mimi nilikopa pale dukani, bili yangu kafika kama shilingi 7,000 hivi mangi, sikio akanichomolea mwanangu wewe bana, hii corona haiishi kaka hii. Wewe bana sikiliza, ile kibunda kingine kitafuta, ukikipata lipa nikusaidie. So pale dukani kani nimepigwa pini, hamna kukopa. Mwanangu mdogo wangu Papi, yeye alikuwa anafanya kazi Tigo Pesa Mikocheni. So Papi yeye akaenda kule Mikocheni, anaenda anakopa baba mchele na sukari, anaidi atalipa, analeta. So tukajikuta mimi na deni tayari mtaani, nimeshapigwa pini kukopa. Papi kule naye ameshakopa, amefika sehemu anaona noma hata kutokea kule. Kwa sababu yule dogo alikuwa na namba yake ya simu, sio anampigia simu, anambia bwana bro jamaa ananizingua hapa. So mwanangu Kiche kwa ni Tabata. Na yeye alikuwa ni MC. Wakati huo hamna mwenye hela. Kiche na yeye kwa hiyo karudi kwa mkaa ghetto pale. Mimi uzuri sikodi sidaiwi, nilikuwa nishalipa. Kwa hiyo maisha kama magumu sana tena tena tena, ilikuwa magumu kwa sababu hatukujipanga wote, na ndio tulikuwa tumeanza anza kazi. Umeona tu muda mfupi kazi nimezipata, hata sijameki vizuri, nimepata tu hela kulipa kodi, corona imedondoka. So case Kicha kaambia mwanangu, sisi hapa ni ma DJ, umeme upo, fanya hivi, tafuta mashine yoyote ya kukodi, kodi mashine alafu tuingie live, kibunda kitakachopatikana tukalipa. Nikamwambia hapana kaka, Watanzania wasitutie tipu yoyote bana. Nikabidi nipate akili sasa. Sikio sasa mambo yamegoma, hatujala toka asubuhi ya siku, sitakaa nisahau kwa Mwenyezi Mungu. Bro, mimi huwa sitakagi kupindisha maneno, nasemaga ukweli pia, kama kuna watu wajifunze bro. Na ule jamaa nampa shout out hapa kabisa za kutosha yani, na kwa mara ya kwanza ajue kama aliniokoa. Nikatoka nikampigia simu mwanangu kwanza, anaitwa Eddie. Oh, Eddie inakuaje? DJ Fantastic. Nilimdanganya kusema ukweli, na nilimdanganya kwa sababu nilikuwa nimekwama.
Huwa namwambiaga tu bro, na leo Mwenyezi Mungu atakulipa, sitaki kumwambia ni nini kila siku nikikodi mashine. Nikamwambia mwanangu, na kamchongo hapa nimekapata, lakini mchawi mixer kaka. Mixer mimi sina. Tunafanyaje? Naomba unisaidie mixer yako nirekodi mix, nikimaliza nitakurudishia mixer, lakini sina kitu kabisa, nitakupoza tu kimtindo kwa sababu mix yenyewe silipi mimi mwenyewe, ni ya bosi wangu. Kama atanifikiria baridi mimi nitakutia tata 20, sio mbaya. Mixer haikodishwi kwa 20,000, mixer inakodishwa laki. Mwanangu mimi akuona noma, akaniambia baridi haina noma, njoo uchukue. Mimi uwezo wa kwenda sina. Papi kidogo anajua na madereva bajaji. Papi akatoka akachukua, akampigia simu bajaji wake anamjua kweli, tukafuata mixer, tukaunga setup nini na nini kaka, tuka click live hiyo babu, nikaingia kwenye page yangu, tegesha simu, tukaenda hewani kaka. Ilikuwa saa 2 hiyo. Vuta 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 babu, piga ngoma, watu wanaingia, wanafika 7, wanarudi 4, 3, wanaisha. Kama ulie kaka, natoka ambia bro, mpaka watu wanachoma. Alafu Instagram pale mwenyewe akiingia ameingia kuna muda. Mwana mbona kama design, lakini naona kama sijui aliona, sio alijua, sijui anajua mwenyewe. Alinipigia lakini simu. Nikamwambia bro, namalizia tena kuna kuletea mixer yako. Raundi nyingine nikaingia. Nikaweka namba yangu ya simu pale, nini na nini, kiche pale kaandika maneno yake ya Kinyamwezi pale nini, Tigo Pesa, tuma Joseph Misa jina nimedondosha pale. Hiyo tupate tu hela msosi, sisi sio kitu kingine. Yaani ukipata kama 10,000 tu Mwenyezi Mungu ametulinda. Tumepiga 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 tumepiga. Kuna mmoja jamaa mmoja anaitwa Junior. Yuko Marekani na ipo Canada Marekani. Sija kumuuliza vizuri lakini tunafahamiana kwenye Instagram. So nimekaa kidogo nimepiga piga ngoma ya kwanza, ya pili, ya tatu. Bana nikajenga shangani, nimeona kama 10,500 imeingia kwenye Tigo Pesa. Simu sinaiona pia message zinaingia ting. Kaka nilivurugwa mpaka t-shirt kwanza nikaiweka begani. Mic nikamnyang'anya kiche, mimi ndo nikae pamani na hapa shout out kila mtu. Yaani hata nikiona mtu toka join, big shout out to you kwa nani huyu bro, nikawa nampa shout out kila mtu. Bana ule Junior kama bahati mbaya Mungu kamleta kaka. Huyu jamaa yuko Marekani, najua ukiwa yuko nje, sijui ni nchi gani. So unajua ile hela yeye mwenyewe anajijua, interview akiipata atajikumbuka mwenyewe. Junior bana akaona ile namba akanitumia ile nini, ni mimi sijui iliandika, niona tu limited nini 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 nini, hela ambayo imetoka nje. Babu hiyo hiyo baba, mzigo baba. Kuangalia kaka naona kama 56,000. 56,000. Alafu sasa unajua nilikuwa napiga na sogeza kasimu hivi, nilikuwa na ka iPhone moja fulani hivi kadogo dogo tunaso. Naangalia kaka naona sasa limeshapiga 60,000 na ngapi sijui. Alafu Tigo nilikuwa nimekopa kama sio amenikata kama 20,000, kama 2,000 hivi. Nikasema mtajua yenyewe na yani mlionikata. Kwa hiyo kila kamekatwa kama kabuku mbili, mimi nikasema so case so issue. Kaka ile live iliishia pale pale. Haikuendelea. Yaani live ilikata pale pale. Kwa hiyo sasa hivyo nilivyofanya ile siku hiyo nimefanya live, Sniper akawa ameona. Sniper pia naye alikuwa anaanzisha live yake, alikuwa anafanya live. So hiyo sio nasema mimi akaona akaambia bana, afu pia live weekend hii tunafanya live, kwa hiyo mtakuwa mtapiga pale, kwa hiyo itakuwa baya, mtabidi mpige ma DJ wote uje na wewe. So wakati huo Sniper alikuwa ananisupport sana kweli. Kwa sasa pale kidogo swala ile corona, kwa hiyo ikawa tumesave kama 50,000 na kitu nimekapata kayo. So ikalitusogeza mimi na wanangu, tukaanza tukapeana 10 10 wote tujipongeze. Iliyobakia bana.
Kwanza upendo kwa wana.
Lakini sasa hiyo 10 sio kwamba ndo unazuia, lakini zamu yako ikifika ama yambo msosi kila mtu awajibike. So iliyobaki nikampa dogo kweli, shika hii 20 mpelekee mwana mixer na mwana bajaji fresh. Mwana bajaji tulimtia tu mwanetu, alimpa kama sio 3,000 tu alitusupport. So ile ikawa kama ni 30,000 tumebaki na 10,000 wana 10,000 10,000. So ikabidi mimi ndo kama nilikuwa ndo kama kichwa cha familia pale. So nikanunua msosi siku ya kwanza, tukala vizuri siku tulikuwa na kusaza kusema ukweli ile siku. So maisha ilikawa vile, kwani Alhamisi Ijumaa ilivyofika ikafanyika live. Sniper kidogo vijana wake hatuachagi vibaya siku zote, akatusupport. So baada ya hapo sasa Jozi, DJ Jozi mnayemuona ndo alikuja sasa hapo.
Jumamosi ikafanyika live. Watu sasa live ndio zikaanza kubang. Peter Mo alikuwa na live yake Jumamosi, Groove Back ilikuwa dope sana. So watu wengi wakaenda kule. Kwa hiyo kesho yake Jumapili ilikuwaga hamna issue. Sniper akaniuliza vipi, uko tayari kuingia live? Nikasema si ndio mchongo huu, lakini nikamwambia bro, lakini mnaonaje pale kwenye ile live zile zinawekwa namba za simu pale. Sawa, haina shida, nitaongea na kweli. Nilipofika mimi kwenye live, nilienda kwenye live hata Sniper hajui mimi nilienda kwenye live nipate hela. Yaani mimi sikuenda kwenye live kwa sababu tu niende kwenye live nikafurahisha wananchi na dunia. Nilipofika pale watu wengi walikuwa pia wanifahamu. Nikamwambiaje, please guys, kwa nini msiweke jina la DJ anaye perform? Mkamtage, mkaweka namba yake ya simu. Mnaona ma DJ wa Marekani anavyofanya hivi. Nikaanza kumtolea mifano. Hey, kweli bana, haina shida. Caroline Claire bana, yule mwanamke safi sana. Yeah. Alikuwepo pale. Ya kweli dope, ni idea nzuri. Akabidi aweke jina langu na namba yangu ya simu kaka. Watu wanijui, page ya Steta Vibes ni kubwa kaka. Nikaingia kupiga mpira na ile naingia watu wengi 100, 200, 300, 400, 500. Hao watu wanaona namba yangu hii. Nikasema leo kitaeleweka kaka. Nilipiga mpira mwingi hiyo siku. Twitter kuliwaka kila sehemu bwana. Kwenye page ya Steta Vibes kuna DJ kwa anakiwasha, watu wengi wanijui, afu nilikuwa naitwa DJ wa Buza. Mpaka Singeli kaka nilikuwa nafumua. Mpaka Singeli nilikuwa naburuza kaka, nilikuwa sichagui jembe, yani napiga kila kitu. Kweli bwana, ile live imekuja kuisha kaka. Nilikuwa mtamu. Kwa hiyo na watu wengi sasa wakania follow pale. Mimi nilipata followers 10,000 kwa mara ya kwanza kwenye ile live. Walifika 10,000, ilikuwepo watu lakini walinifollow watu wengi, na baada ya pale watu wakanijua. So live ile ya Instagram ya Steta Vibes ndio ilinipa umaarufu, kwa sababu ilikuwa hamna event zinafanyika. So walabata wote mjini walinijua pale. So hata tip nikawa napata. So ikajikuta Jumapili ndio kwa siku yangu mimi ya kupiga mpira. Kwa hiyo sasa nikawa najikuta kila wiki naenda napata hela. So maisha yakaanza kubadilika, watu wakaanza kunijua. Ile siku tu corona imeisha, Magufuli Makonda Magufuli ya na kisu ya hivyo akatangaza bana kuna disco la mkoa leo. Wananchi hivyo babu DJ raia wote wakawasha moto hivi, DJ Joozey anapiga wapi, DJ Wabuza, Twitter kumechafuka huko bana.
Wanakuulizia watu.
Bana kuna jamaa mmoja alinitengenezea mpaka bango kabisa. Unaona ile jamaa ashikaga mabango yako hivi? Bana sijui I'm so excited to see DJ Joozey tonight at Element na nini na nini. Jamaa kanitengenezea ile likapostiwa Twitter, likaenda likafika mbali. Mimi mwenyewe ni post kwenye page yangu ile bango kwa mara ya kwanza, nakuta napata like nyingi, nipata like nyingi au na post wanaishare watu 200, yani wanatumia na watu 200 na Element kuli kukaitika. Baada ya pale, baada ya corona, nafikiri corona mimi ndio ilinipa umaarufu pia. So kwa sababu ilikuwa mna event, DJ zote walikuwa wamelala tu nyumbani, walikuwa hawafanyi chochote. So DJ ambaye alikuwa yupo active na watu walikuwa wanamuona sana ni mimi. Kwa hiyo afu nilikuwa mgeni. DJs wengine walikuwepo, lakini unajua watu wameshawasikia, wamewaona sana. So walikuwa nafikia ba watu wanataka pia kitu kipya, flavor mpya. So ilikuwa ni kwangu mimi ilikuwa ni wakati mzuri. Baada ya hapo maisha yalibadilika kusema ukweli, maisha ya Joozey yakaanza kubadilika. Joozey huyu wa kutoka wakati ule wa kuuza karanga, kuuza mayai, ya kuishi hivyo, yalibadilika, akachange, kazi zikaanza kunifuata. Kwa hiyo corona mimi ndio ilinipa Tusu na Steta Vibes na Element kwa pamoja ziliniingiza mjini. Watu wakaanza kuniona, wakanijua, nikapata kazi. Haikupita muda mrefu sana, mwezi wa corona tafikiri turudi mwezi wa 6 hivi, wa 7, wa 8, wa 9, Castlelight Unlock ikaingia Tanzania. Castlelight Unlock kuingia Tanzania, DJs ambao waliwasuggest ilikuwa ni DJ Joozey na DJ Senorita. Yeah. So mimi nilipiga show zote za Castlelight mwaka 2020, mwaka jana. So ambao niliweza kwenda Mbeya. Mbeya pia ni mkoa ambao sitakaa ni usahau. Big shout out to Adamu Mchomvu. Adamu Mchomvu atabaki moyoni mwangu milele mpaka kizazi changu pia nitakuwa nawapa stories za ujamani. Bro ambaye nilikuwa namkubali, kani inspire kwa vitu vingi, ni kama role model wangu pia. Mimi ni DJ, ni mtangazaji, lakini haijalishi. Yeah, lakini ni mtu ambaye nilikuwa namkubali. Mami Baby pia ni watu ambao nilikuwa nawaona kwenye radio, nawasikia kwenye radio tu, naona kwenye ma TV, magazeti na wapi. So ilikuwa ni wakati mzuri sana kwangu mimi kupata nafasi na ambao leo utaperform kwenye stage ya Castlelight Unlock, stage ambayo alishia kupanda Future.
Na wasanii wakubwa ni concert ambao wanapanda kina Meek Mill ukienda South Africa na Travis Scott. Alafu why mimi nimepata hiyo nafasi? Ni vitu ambavyo nilijiuliza sana kichwani, na ilikuwa ni wakati sahihi sana. Ndo kitu ambacho naweza kaambia vijana, usi give up. Pamoja na changamoto zozote ambazo unazopitia, ipo siku tu watu watakuona. Unaweza kuwa unahisi wewe unachokifanya watu hawakioni, kuna watu wanakiona, lakini wakati wako tu haujafika. Yeah, so kumbe hizi harakati zote nazifanya za DJ ninavyopambana, kuna watu walikuwa wananiona. So nilipata simu kutoka kwa Shumensa, anafanya kazi work. So akanipigia simu siku hiyo, halo halo, ya anaongea na Jozi, nimepata namba yako kutoka sehemu fulani bwana, niko nakuhitaji moja mbili, ndo akanipa mchongo wa Castlelight. Bro, nilikuwa kwenye bajaji naenda zangu Masaki, nilichanganyikiwa. Castlelight Unlock naipata hii hapa, nikapaga, afu takuwa na nana na watu, akanitajia list za watu wote. Da, sikuamini, nikamfuata bosi wangu Element, nikamwomba ruhusa, akaniambia nenda kapige. Kwa nikapata nafasi. So show ya kwanza wapi? Mbeya. Kweli Mbeya mwezi wa 9 ilikuwa, sitaka nisahau hii siku, ilikuwa ni tarehe 12, alafu ilikuwa ni siku ya birthday yangu, siku yangu ya kuzaliwa, ni birthday ya mwaka jana tuliopita ule. Nafikiri maisha yangu yalibadilika siku yangu ya kuzaliwa, alafu nimekuwa na bahati, mimi maisha yangu yanabadilika siku za kuzaliwa tu. Hata mwaka huu kwa maisha yangu yabadilikaga siku yangu ya kuzaliwa. So nikaenda Mbeya. Kufika Mbeya, watu wa Mbeya mimi nilikuwa nijui kabisa, kwa sababu mimi sijawahi kuwa kama wenzangu waliokuwepo pale kwenye concert. DJs ambao walikuwepo kwenye concert wanaiwa kwenye game long time, so watu wengi wanawajua. Why Mbeya naweza nikaipa nikasema ni mkoa ambao umebadilisha maisha yangu na sitakaa nisahau. Why Mbeya ni sehemu ambayo naipenda, sijawahi kurudi kupiga show. Nishasema siku nikienda kupiga show Mbeya ndani nikapiga show ya kihistoria. Kwa hiyo nilivyofika Mbeya, kwanza nilikuwa na ile fear ya kujiuliza nitapiga nini Mbeya hapa. Mbeya ni sehemu ambayo mimi sija kupiga, afu ni mkoani. Najua mkoani na Dar kuna vibe mbili tofauti. Kwa hiyo kilichotokea, nilichokifanya nilipofika Mbeya, nikajiandaa na show. Muda wa kuperform ulivyofika, sijui ni perform mimi bro, nimepanda kwenye stage, sijui naenda kupiga nini, sijui. Lakini show nimeikubali, naogopa, natetemeka. Bonge la show, uwanja umefurika maelfu ya watu, listi la wasanii limesimama hivi. Panda kwenye stage, yani kabla hata sijapanda kwenye stage niko chini, Adamu Mchomvu akaambia mdogo wangu ngoja nikubrand. Unamjua Adamu Mchomvu mdogo wangu, kwa sababu nilikuwa ni ile mtu yani kila mtu alikuwa anashangaa huyu dogo vipi kapataje mchongo?
Piga bleach kama kawaida.
Bleach yangu nini? Mami baby pale wakasema huwa tuna brand dogo na yeye sasa ingie mjini, unajua? Alafu wakaambia mdogo wetu usituangushe leo. Linki moja Adamu alinipigia akasema, oh, my man, sijui ni allow me to introduce my man DJ Jozi was away from Jozi, South Africa. Everybody make some noise. Like, yeah. Mimi kwanza nikashtuka, au sio mimi? South Africa. So la hiyo najua ile Castlelight Unlock ni inachimbuka yake South Africa kwa mzigo baba tena Shinyanga vijijini kaka.
Kumbe mzigo Shinyanga.
Watu walipigwa pale. So kwa hiyo ile la hiyo aliposikia mwana akatoka South Africa, alafu kiangalia pia kwenye deki pale bado sijapanda, ni laptop yangu ishasetiwa, alafu mimi niko chini South Africa. So watu wakapagawa wakajua Mnyamwezi kweli. Alafu sasa nilipopanda kwenye stage mimi nimepanda kwa mikogo mingi, mijigambo, sasa nisitumie ile fursa vibaya, nisipande tu kishinyanga Shinyanga. So nikapanda pale kwenye stage, kufika pale raia hata wanijui bro, yani hii raia sio muona hapa jamaa ili Nyamwezi kwa tunapiga magoma makali ili Nyamwezi na nini.
Nikusa waelewi.
So ila Mbeya wana love, watu wa Mbeya ni watu wenye upendo bana, yani watu wa Mbeya ni watu fanya ambao yani da sijui Mwenyezi Mungu awape nini, sijui hata niseme nini. So nafikiri kila kitu Mwenyezi Mungu anapanga pia ya. So Mbeya pale kupanda kwenye stage tu, raia wakanipa shangwe la kutosha, nikasema watu siwa disappoint hata kidogo. Playlist bro ilitoka kichwani, nilipewa muda kupiga pale bro, nilikiwasha, afu ndio kwa mara yangu ya kwanza mimi kuvua. Watu wengi huwa wanajaji vibaya, nilivua t-shirt Ndio kwa mara yangu ya kwanza mimi kuvaa t-shirt. Ukiona show zangu nyingi wanavaa t-shirt. Si ilikuwa mara yangu ya kwanza kuvaa t-shirt. Nafikiri hata DJs walikuwa hawavui t-shirt kama hivyo zamani. So kilichotusababisha mimi nikavaa t-shirt, light ile stage ilikuwa kubwa, afu DJ booth ilikuwa imewekwa karibu na ile backstage, ile nini, ile malight yanapiga kwenye stage. So kunaniunguza mgongoni. So kwa sababu nilivaa nguo yenye joto kwa sababu ya Mbeya, t-shirt fulani ilikuwa kama plover. So nilicho nikaivua kwa sababu ile joto, na mimi na hasira za kusema yani leo ndio platform nimeipata siichezei. Kweli bro, kukiwasha vile, nikatoa t-shirt, nikazungusha ile t-shirt, nikaizungusha afu nikaachia raia. So ile ndio ilikuwa point tatu nilichukulia pale.
Warushia. Ona kwanza kuuana.
Then kama sijui nani vile, so I'm like yeah. So afu nikaruka chini kabisa, nikaenda kule kuwafuata, nikaanza kuwapa mikono na kuvibe nao. So ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwangu mimi, kikubwa sana. So pale point tatu nilizipata, yani niliua. So kila mtu na ndio show ambao hata wao wenyewe mabosi waliandaa ile concert. Sidhani kama walikuwa wameniweka kwenye list ya kupiga show zote tano, ila mwisho wa siku nne, kitu kama hicho, 4 5 ya 4 ilikuwa Mbeya. Baada hapo wakaniweka kwenye lineup ya DJs wa Mwanza, na sikuwa kwenye lineup tu kama hivi, lakini niliweka kwa kitu fulani kwamba mwana kweli mnyama kweli. So yeah, so Mbeya nikapiga Mbeya, Mwanza ikaja nikaniweka. Arusha ndo alinijua pale. Arusha nilipiga mpira mwingi haja kupigwa. Yaani sijui kama kuna DJ share kufanya nilichokifanya Arusha mpaka sasa hivi. So Arusha ndo hapo. Mi Arusha is my second home. Yaani Arusha mimi hata nikisema naenda leo, yaani kuna watu tu watakuja hata kama 10 haijalishi, lakini wanakuja kuniona. Ni ambao nimewajua kupitia Arusha. So kutoka Arusha tukaja Dar. Dar ndio Fireboy alikuja. So Fireboy baada ya kuja, lineup ya DJs ikawekwa, lakini mimi walibidi wa perform mpaka wasanii wote. Alafu walivyomaliza wasanii kama wabongo wote ndio nika perform mimi. Baada hapo ndio Fireboy akapanda kwenye stage. So ilikuwa ni experience yangu moja kubwa sana. So nafikiri Kesho pia ndio ikabadilisha maisha yangu. Baada hapo ndio niliingia mjini rasmi, watu wakanifahamu. Ndio kuna mambo mengi yamejitokeza, lakini hiyo ni kama historia yangu fupi sana ambayo ya sasa hivi ambayo nimeenda kuitoa, kwa sababu tushazungumza mengi sana toka nyuma. Yaani nimeamua kuzungumza hivi vitu ambavyo kutoa shukrani pia kwa vitu ambavyo vimefanya mimi nifike hapa. Yeah, so hizo ndio show ambazo zilisababisha mimi kufika hapo. Lakini kuna show baada hapo Element. Element mimi naweza nikaipa shukrani za dhati kabisa. Safari yangu najua bado ni ndefu sana. Letu mpaka hapa tunazungumza, tumeongea mengi, lakini sijui kesho yangu ni nini. Sijui baada ya hapa nitakuwa wapi. Hii Simulizi na Sauti sidhani kama itaishia tu hapa, nafikiri itaendelea zaidi kwa zaidi, kwa sababu maisha ya Joozey hayajulikani ataishi, anaishi. Mimi na miaka 25 tu, niko nusu ya maisha 50 kama nikisema nitaishi nusu karne for example. So kama miaka 25 nimepitia changamoto hizi, kumbuka hapo nilikuwa mdogo mpaka hapa, so kuna mengi pia atakuja. So Simulizi na Sauti na Joozey haitaishia tu hapa, itaendelea. So shukrani za dhati kwa Element. Element ilikuwa imenchange, imenifanya nimekuwa, imeniingiza mjini, lakini Element show ambayo niweza kuipata ya Rema. Rema alivyokuja Tanzania, mimi ndio kwa official DJ wake, nikampigia show. So nilivyo perform kwenye stage moja na Rema, ile ndio show pia iliweza kunipa tusu la kuweza kujua wasanii wengi Afrika kunifahamu na watu wadau wa muziki wa Afrika kunifahamu, kwa sababu nilifanya vizuri. Alafu kiangalia Mtanzania na nini, alafu jamaa ametoka Nigeria, chemistry ambayo tuliweka pale, performance nini, tuliua sana, hata yeye mwenyewe Rema hakuamini. So hata kuna wasanii baadhi walishakuja Tanzania akanirecommend, kwa sababu wasanii wanaulizana, wewe mwanangu ulipokuwa Tanzania ilikuwaje? DJ gani alikupigia bana? Kuna huyu mnyama anaitwa Joozey. So Rema pia ni mtu ambaye amepush. So Element, big shout out to Adinani. Adinani ni boss wa Element, ndio mmiliki wa Element. Yeah, so Lady Haha pia. Lady Haha ni boss wa entertainment pale. Yeah, na team nzima Element, Johnny, Geoffrey, pia Sniper Montana, Stella Vibes, sio? So manager wangu, boss wangu. Unajua watu wengi mimi hawajui, mimi na manager pia ni boss wangu, Caroline Claire. Caroline Claire ni boss wangu, ni manager wangu pia, na amenipambania mimi kufika hapa. So ni Ana asilimia nyingi sana za Jozi kufika hapa, nyingi sana. Nikisema nizitaje nitakuwa naweza nikawa nimempendelea zaidi yeye, lakini amepambana sana mimi kufika hapa, na safari yetu ndefu, kwa sababu by the way mwaka huu inshallah Mwenyezi Mungu akisaidia naweza tukawa tupo kwenye tuzo kubwa tu za Afrika ya tumeingia. So ukiacha hivyo, huu mwezi siku hizi mbili tatu, tuseme wiki hii inayokuja tunaachia nyimbo yangu ya kwanza. Nimetengeneza nyimbo na Mario featuring ya, so kuna ngoma nyingi, kuna mziki na vitu ni vingi. Labda kama kuna kitu unataka kuniuliza labda.
Tutakuja katika kazi. Haikuwa ngumu kwa Rema kukubali kufanya kazi na wewe kwa sababu pengine hajawahi kufanya kazi na wewe?
Nafikiri kwa yeye haikuwa ngumu. Ugumu wake haikuwa ngumu kwa sababu gani? Rema alivyokuwa yupo kule aliuliza bana, mimi nikifika tena nahitaji DJ. Akamwambia usijali, usihofu, kuna DJ yupo hapa, ni mnyama kabisa. Akaomba labda amjue na nini na nini, so akampa nafikiri page zangu, nafikiri sidhani kama alimpa page yangu tu, labda alimpa na page za watu wengine. Ni biashara pia, siwezi kutaja majina ya watu, so lakini yeye aliangalia ni mtu gani, sorry, ambaye anaweza akamfaa, so aka decide ni mimi. So hata alivyofika aliomba kukutana na mimi, tukakutana lunch pamoja. So unajua msanii anakuwa anaangalia chemistry, the way mnavyopiga story. So tukapiga story vizuri, tukabadilishana namba, tukabadilishana nyimbo na akanipa nyimbo, tukapiga story mbili tatu. Tulispend kama muda masaa mawili matatu pamoja, tukaongea vitu vingi, pia akaniuliza vitu vingi kuhusu muziki wake, kwa sababu pia alihitaji mtu ambaye anajua nyimbo zake. So kuna alikuwa ananiuliza baada ya hichi na hichi, labda alikuwa anaimba, ananiona je na mimi naimba vipi. So mimi kuimba siwezi, lakini naelewa hapa ni hichi, hapa ni hichi, hapa ni hichi, na akaniuliza nyimbo gani za kwake zinafanya vizuri. So aligundua kabisa huyu ndio mtu ambaye anamhitaji, chemistry ambayo tulikuwa nayo pale ya
Okay. Sawa. Kwa wasanii ambao walikuja Tanzania kutoka Nigeria, unaweza tuambia ni list ya wasanii wangapi ulifanya nao kazi? Wageni.
wageni kabisa. Msanii wa kwanza kabisa nafanya naye kazi kwa ni Skies, na watu wengi wanakuwa wanamfahamu ile nyimbo ya Shake Body ameimba na kina Harmonize na nani. So ndio kwa ni msanii wa kwanza huyo. Huyo Element pia hiyo ni mchongo kutoka Element ya. Msanii wa pili kutoka nje alikuwa ni Rema. Ya, nafikiri Rema kwa Nigeria hiyo tunarudi. Msanii wa tatu kutoka Nigeria alikuwa ni Ladipo, Ladipo na mshikaji. Ya, kwa Nigeria. Kwa mwingine Jackie yupo Ghana tuseme ya. Ya, naweza nikasema hivyo hao kama hao. Wapo wengine labda kwa haraka haraka si nimesahau, lakini nimejua nimeshafanya kazi na wasanii wengi wa Afrika. Wengi mno. Kuna wengine unaweza usifanye nao kazi kihivyo, lakini ukakutana nao mkapiga story au ukashare nao stage moja, ni wengi. Kama Fireboy wiki hii nitakuwa DJ wake, so Fireboy kitoa hapo
Ya Fireboy ni wapi?
Zanzibar.
Okay.
Zanzibar weekend hii, so nitakuwa kama DJ kwenye hiyo show ya Fireboy, so nitakuwa pia kama DJ wake. Kitoa huyu wengi hata kama Fireboy nilikuwa nishasahau, so
Na yeye mwenyewe tayari ameshaelewa kwamba DJ Joozey atapiga katika show yangu.
yeah, ameshaelewa kwa sababu hata nyimbo pia keshanitumia, kwa hiyo nyimbo zishatumwa. Kwa hiyo kama nyimbo zishatumwa, ya lazima anajua kabisa ni mtu fulani ndo ataperform kwenye show yangu na 1 2 3 4 5, ya so anafahamu.
Kwa hiyo ni mwanzo wa ushikaji.
Yeah. Ya, ni mwanzo wa ushikaji na kujuana. Unajua pia unaweza kukutana na mtu lakini kama we mwenyewe hauwezi kujiongeza. Unajua mimi nashauri vijana wote, kila nafasi unayoipata ifanye kama opportunity. Yeah. Sasa pia you never know nini kinaweza kikatokea baada ya pale, lakini mi naomba mazuri yatokee tu na tuweze kuwa na vibe, kwa sababu pia mziki ni vibe. Unaona kama mimi na vibe ambayo tuko na why mimi nimeweza kufanya interview kwa kuchill kama hivi, kwa sababu mimi na wewe tuna chemistry, tunaweza tukaongea vizuri. So yeah, kwa hiyo kama tutaenda sawa, energy yangu na kwake itakuwa sawa, lolote inaweza likatokea. Ya kutoa tu kumpigia kwenye mziki, kwa sababu pia kumpigia kwenye mziki, kumpigia show mtu ni kitu kikubwa, so ni kitu kingine. Kwa hiyo kwa upande mmoja ama mwingine Yeye mwenyewe pia anaweza akaamua tunafanyaje baada ya hapa ya. So yeah, ni kwa lakini mimi naomba tu mazuri yatokee.
Okay. Umekuwa na bahati na wasanii kutoka Nigeria, hata ya BurnaBoy kwenye ile ya kina Navy Kenzo, kwa hiyo ni bahati pia.
Yeah, ni bahati kubwa. I'm so blessing and I'm so proud of myself pia. Yeah, pia na watu ambao wananizunguka ni wazuri. Unajua kama watu wanaokuzunguka pia ni kimeo. Watu wengi wanakuwa wanashindwa kuelewa mafanikio hayatengenezwi na mtu mmoja. Mafanikio yanatengenezwa na watu wengi. Pia inabidi watu wanaokuzunguka pia wao wanatamani kukuona unafanikiwa. Sasa watu wengi tunashindwa kuchagua watu sahihi. Watu wengi tuna talent au tuna pesa, tuna kitu, lakini watu wanaotuzunguka sio sahihi. That's why tunashindwa kufika tunapopataka. So mimi timu yangu na watu wangu wanaonizunguka, mabosi zangu, mameneja zangu ni watu sahihi sana. Yeah.
Okay. Mzee wewe international, kwa sababu kuwapigia watu kama hao Fireboy, Rema wakati ule kushare stage na BurnaBoy na vitu kama hivyo, skills vile vile wa kimataifa, kijana kutoka Shy Town.
Yeah, tena muunze, unajua kila kitu duniani mimi nasema kinawezekana. Everything is very impossible kabisa. Kila kitu kinawezekana, ila ni the way mwenyewe unavyojituma tu. Kama hujitumi unavyotaka na unachokitafuta utakipata. Kwa mfano kama mimi, posti zangu zote ukizifuatia huwezi kukuta nimeandika Kiswahili. Unaweza
Hapo hapo bidi niongezee hapo kwa sababu shule ndo vile tena tukupiga sana, na kama hivyo kina Rema wanakuja, unakaa mnaongea masuala ya kazi, pengine mtu anajiuliza huyu Joseph alikuwa anatumia kuongea naye lugha gani au amejifunza wapi ung'eng'e?
yeah, unajua dunia haikupi unachokitaka, ila wewe unakipata unachokitafuta. So nikisema hivyo nakuwa namaanisha vitu vingi sana. Mimi dunia, unajua kuna msemo mmoja mwingine nikwambie, wakati uko nyumbani uko kimzingwabi mkubwa, alikuwa na kauli moja alikuwa anapenda kukwambia, nafikiri hata ishakwambia, asiyefunzwa mamaye atafunzwa na ulimwengu. Ushakutana na hiyo kauli? Ya, hiyo kauli yeye inabidi watu wengi sana wanaichukuliaga hapo, lakini ni kauli kubwa sana. So mimi sikusoma elimu ya darasani, nimesoma elimu ya ulimwengu. Ulimwengu umenifunza. Na wakati nilivyoanza hii kazi, nilimwona DJ mmoja anaitwa Martin Garrix. Alikuwa DJ namba 1 duniani 2016. So nikasema, mbona huyu DJ ni mdogo sana, why amekuwa DJ mkubwa duniani? So nikasema natamani kuwa kama yeye siku moja, na wish ndoto zangu zitimie. Nikafanya research, nikaangalia DJ gani ni mkubwa Afrika, nikagundua Black Coffee. Nikaenda nikaangalia DJ gani mkubwa sana duniani ambaye amefanya vizuri kwa muda mrefu, nikakutana kina Marshmello, David Guetta, kina Afrojack, kina Tiesto. So nikasema hawa jamaa hawa wengine wametokea nchi zao labda Netherlands. Netherlands wanaongea labda Dutch. Ametokea Ujerumani lakini anaongea lugha yao. Black Coffee ni South Africa, anaongea Kizulu. DJ Spino ni Mnigeria, anaongea Kinigeria. So hawa wameweza kufanikiwa lakini wanaongea Kiingereza. Why hawaongei Kinigeria au Kizulu au Kidachi? Ni kwa sababu wanahitaji dunia iwafahamu. That's why mimi nimeweza kuwafahamu. Lakini wangekuwa wanaongea Kijerumani isingekuwa rahisi kwa watu kuwafahamu. So niliamua kujifunza Kiingereza kwa sababu tu ya kazi yangu, watu waweze kunifahamu.
Okay.
So ndoto zangu mimi sitaki kuishia kuwa DJ tu wa Tanzania. Ni ndoto zangu natamani kuona naipeperusha bendera yangu ya Tanzania nje ya Tanzania.
Okay.
Yeah.
Sawa, hapo nimekupata. So show ya Fireboy ni juma ngapi?
Jumamosi Zanzibar Seafood Festival.
Sawa. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo watu wa Zenji wasubirie show kali, au sio?
Yani show ambayo naenda kuifanya ni show ya kihistoria. Unajua nimeenda Zanzibar mara kibao, nisha perform mara kibao. Lakini this time nataka nikafanya, unajua mimi ni mtu ambaye huwa sitabiriki. Yaani mtu ambaye asieleweki. So hata mimi mwenyewe nimepanga kwenda kuwapa experience watu ambao hawajawahi kuipata.
Okay, sawa.
Yaani experience ambayo itabaki kwenye vichwa vyao kwa muda mrefu, kwa sababu hii festival ni kubwa sana. Na ni kwa Zanzibar ni festival ya kihistoria.
Seafood Festival. Najua Zanzibar watu ni seafood ni nyingi, so watu wa Zanzibar wameguswa kwenye kitu chao. Nafikiri kuna Wazanzibari wengi sana watajitokeza pale ya kwa, na mimi nategemea sitawa disappoint, ni kwenda kuwapa kitu ambacho hata wao wenyewe hawajawahi kukifikiria.
Okay.
Yeah, kwa sababu pia ni opportunity mimi kujitangaza, so nafikiri ndio wakati wangu sahihi zaidi wa kutumia.
Sawa. Swali jingine, swali fupi. Mtu labda na tukio lake anataka labda DJ Joozey aje kupiga pale. Ni gharama kiasi gani pengine unaweza ukamtoza?
Price yangu mimi kidogo imechangamka. Ya, sisemi kwa sababu tu ya interview, kwa sababu nikisema uongo pia watu watanikimbia, lakini ambao walishare na watu ambao walishare kwenye lend kunichukua mimi kwenye show zao wanafahamu price yangu. Mimi price yangu kawaida kabisa huwa na charge 1 million performance,
Hiyo ni ya kawaida kabisa.
5, 2 million. Hata concert ambazo nimekutajia unaweza ukaangalia kweli zinaweza zika afford hiyo pesa, zinanilipa kwa sababu inategemea na show yenyewe pia. Ndio maana nimetaja price nyingi kama tatu hivi, lakini inategemea na show yako pia. Biashara ni makubaliano, hapo pia yapo, so ni maongezi tu, lakini na ndio maana mimi unaweza ukashangaa, sidhani kama kuna sehemu zingine za kawaida ushawahi kuona napiga
Yeah. Kwa hiyo hatufanyi chini ya milioni.
chini milioni 1.
Hatufanyi.
Hapana, inajua niko hivi, mi ni muwazi na msema ukweli.
Inategemea.
Ukweli unaniweka huru siku zote, na sitaki, najua hichi ndio kipengele watu wengi wanakosea. Sitaki nijisifie kwa watu na chaji hela nyingi au natengeneza pesa nyingi, kumbe nikawa najidanganya mimi au najiharibia mimi. Biashara ni makubaliano. Kama mtu ameipenda service yangu na anahitaji kufanya kazi na mimi, kuna mtu anakutafuta tu bana, hata anaweza akanicheki, Joozey bana, mimi nataka kufanya kazi na wewe, labda na ba obvious ba sio kivile sana, sio mpigaji wa ba sana ya. So mtu anaweza akanicheki na kazi yangu iko 1 2 3 4 5, lakini bajeti yangu mimi ni hii. Kuna bajeti zingine, kwa mfano kama ni mshikaji wangu, kuna bajeti zingine tunasemaga okay sawa, bajeti hii utapiga kwa muda fulani, mimi sitaki upige muda huu, mimi nataka ufanye hichi, au mimi nataka tu poa, utapost, utafanya hivi. So ni biashara, makubaliano. So price yangu mimi kusema ukweli inategemea na show yenyewe imekaaje. Kuna show zingine unaweza ukasema hii huwezi kuchaji milioni, hii huwezi kuchaji hata 500,000. So lakini unaweza ukashangaa ukaniona napiga, lakini je, nimepigaje? Hapana. Kuna show zingine kuna maongezi ya kibiashara, kuna promise au unaweza kukwambia bana fanya kazi, lakini kuna kitu fulani kikubwa utakipata ambacho hata ungepewa hela usingekipata. So yeah.
Okay. Na kama unakumbuka fedha ambayo ulilipwa kubwa zaidi katika hizi kazi ni kiasi gani?
Ni hela nyingi, lakini sasa unajua pia na, kama nilivyosema mwanzo na management, na mimi mwenyewe nafungua record label Rockstar Kid, na ndio maana hapo kwenye price yangu mimi sijanyosha maelezo, lakini kama kuna mtu anahitaji mimi kufanya kazi na mimi, niko mimi, yuko meneja wangu pia, meneja wangu Caroline Claire, so anaweza akamcheki, ama pia mimi mwenyewe pia akinicheki naweza nikawaambia, lakini nikisema niseme kiasi fulani share kupata, nitakuwa bana nazungumza mambo ya kwenye ya kiofisi pia kuna.
Okay, sasa umegusia issue ya muziki hapo. Umesema unaachia ngoma. Wewe ni DJ lakini umesema una ngoma yako. Hii imekaaje? Muziki na DJ na vitu kama hivyo.
Yeah, ni kama hata mlivyoingia hapa ndani nimewaonyesha baadhi ya vifaa vyangu vya hapa studio. Ukiangalia tu DJs, kuna watu wengi hata hawajazoea kumkuta DJ nyumbani kwake ana vitu kama hivi. DJs wengi wamezoea kumwona na laptop tu, wachache sana bana anakuwa na mixer yake. Ni tuko wengi lakini sio wengi sana. Yeah, so ukiangalia kuna piano hapa. Umeona, so kuna piano, kuna monitor studio, kuna kila kitu. So mimi na malengo yangu ni kuja kuwa producer pia. Sitaki kuishia tu kwa only DJ, nataka kuproduce muziki yangu, nataka kufanya nyimbo zangu. Na ndio maana nilivyokuambia wakati naanza DJ, niliangalia DJs wakubwa wamefanikiwa kwa sababu gani, walikuwa wanafanya nini.
Lugha pia Kiingereza. So mimi hata nashauri DJs wengi, kama mtu kuna DJs wengi ana wish kufika kwenye soko la kimataifa, kuna DJ anakuambia mimi ndoto zangu siku moja niwe kama DJ Snake. Je, unafanyaje kuwa kama DJ Snake? Hawezi kuwa unaniambia nataka kuwa kama DJ Snake alafu unataka kufurahisha tu watu ambao wako Sinza. Sisemi vibaya kuhusu Sinza, mimi mwenyewe naishi mazingira ya Kijitonyama, ni Sinza hii, unaelewa? So lakini lazima ufanye vitu ambavyo vinaweza vikaenda kuwa kama DJ Snake. Yeah, lazima uongee lugha pia ambao watu duniani wakuelewe, itakuwa rahisi. Kwa mfano kama mimi leo hata Mchina akifika hapa anaweza kuongea na mimi kwa sababu anaweza kuongea Kiingereza. Ni kama wewe leo hii ukienda Marekani, kama hujui lugha bro, hata uwe na bilioni 1, asikudanganye mtu eti pesa inaongea. Pesa haitakusaidia, utaibiwa mwisho wa siku. Au utajikuta hupati unavyovitaka. Utaenda dukani huwezi kuongea. Kuna kitu hutakiona, hujui unaongeaje, unataka kuulizia, so utapata shida sana. Unaweza ukapata huduma kwa sababu ya pesa zako, lakini utateseka. So nafanya mziki kwa sababu nataka niingie kwenye soko la dunia na Afrika pia. That why nafanya mziki pia. Pia nataka nipate crowd mpya. So sitaki tu watu waishie kuniona DJ tu kama DJ, kuishia kupiga disco na kuplay record za watu, sababu DJs wengi tumekuwa tukiplay record, only record za watu tu ambao wameshaimba. Halafu hiyo inakuwa mbaya zaidi. Na hii imekuwa kile, unajua why DJs Tanzania imekuwa sisi ngumu sana kwenda outside na kuweza, unashangaa wengi hatufiki level kubwa. DJs wengi unaona tuko kwenye cycle moja. Event inayopiga mimi DJ ambaye nimeanza miaka 3 nyuma, the event hiyo anapiga DJ ambaye amekuwa kwenye game miaka 10. Event hiyo ndo anapiga DJs ambaye ana mwaka mmoja tu kwenye game. Hata DJ ambaye anajifunza leo, huyo huyo utakuja utajikuta unapiga. Na hata wewe ukijifunza DJ unaweza ukashangaa kwenye concert kubwa kama hizi unaenda kuperform na wewe ukawepo. Lakini duniani kwingine haiko hivyo. Zati wao unajikuta ma DJs Tanzania sisi kwa sisi tuna matabaka. Sisi kwa sisi tuna zinguana. Sisi kwa sisi tumekosa upendo. Na hii kitu naisema kwa sababu ni kweli na ipo, na mimi na experience nao, na kuna watu na experience nao kwa sababu tu hawajaongea, kwa sababu hawajapata nafasi ya hii mic. That why DJ Tanzania tuko hapa hapa wote tu, tupo kwenye level moja, tunalipwa pesa za kufanana, tunalipwa maisha yale yale, tunaishi wote. Ukiangalia South Africa ma DJ ni wakubwa. Why? Wana love. Wana love, wanasapotiana. Kina Just Q tumewaona juzi hapa, unamwona Just Q ana urafiki na Major Leagues, unamuona Just Q ana urafiki na Vigo Deep, unamuona Just Q ana urafiki na Focalistic, na wanatengeneza manyimbo, wote ni ma DJ. Why wamekuwa vile? Kwa sababu gani? Leo hata Just Q akienda kwenye performance yake haperform muziki, anaweza akasema mimi perform muziki ya Vigo Deep, si ana nyimbo zake, ana perform kama artist, sio DJ tena. So hata pia value yake inakuwa kubwa. Leo hii Just Q, au mfano kama mimi nijitolee mfano hai, mimi leo Jozi nimezungumza price zangu, lakini za ziko hivyo, lakini za zisiwe hivyo pia, kwa sababu kuna management. Mtu kama ananihitaji atawasiliana na management yangu, atapata price yangu. Lakini leo hii mfano ile bia tamu ya Mario, alafu na ile labda ile K-Star ya Focalistic ingekuwa ya kwangu, the way zilivyokuwa kubwa hapa Tanzania, hivyo nategemea mimi ningelipwa hii pesa ambayo nalipwa sasa hivi, ningelipwa pesa nyingi zaidi, right? Ndio kitu ambacho mimi nakitaka. So nataka nitengeneze muziki wangu kuongeza value yangu pia, yeah.
So nataka nijue kitu kimoja, utakuwa unaimba kabisa wewe au unafanya vile ambavyo wanafanya DJ Khaled, Romy na ma DJ wengine?
Mimi nitakuwa siimbi, nitafanya kama wanavyofanya tu watu wengine, yeah. So nitakuwa kama kina Black Coffee wanavyofanya, mmiliki tu wa ngoma.
Kama mmiliki wa ngoma.
So ndio nitachukua nakifanya kama wenzangu wanavyofanya, kwa sababu pia kuimba ni kipaji kingine, na kufanya kitu ambacho hukiwezi obvious utaharibu. So lazima ufanye kitu ambacho unakiweza. Kwa hiyo mimi naweza ku DJ, naweza kuperform kwenye show, hata kupitia nyimbo ya mtu. So nimeona ni bora nikienda kuperform ni perform nyimbo zangu, yeah.
So unafanya na nani kwanza? Hiyo ngoma yako ya kwanza inatoka lini na vitu kama hivyo, kama kuna video na hiyo.
Nyimbo ambayo iko tayari ni nyimbo ambayo niko mimi, Musa Keys, Mario na Aba.
So iko tayari na kila kitu kipo tayari, kwa tunasubiri tu wakati sahihi wa kuiachia. Na ni ukiangalia hata kwenye page yangu nishaachiaga teaser za kutosha tu, so ngoma iko tayari. Kwa nafikiri tu mimi mwenyewe nitapokuwa tayari na management yangu, manager wangu atapokuwa tayari, Caroline atanijulisha na nyimbo itaenda hewani ya.
Itaanza audio pekee au video pekee au vyote kwa pamoja?
Nafikiri watu wawe tu wakae mkae wa kula ya wasicheze mbali, tuna peji zangu pia, so kila kitu kinaweza kikawezekana. So nafikiri inaweza ikaanza audio, lakini video pia tuna plan ya kuweza kufanya. So kila kitu ni process na I think kila kitu kitakuwepo, kitawezekana tu ya.
Na mwanzoni ulisema kwamba uko na sister wako. Vipi yeye? Anaendeleaje?
Dadangu yuko vizuri, bado yupo kule kule kwetu. So kwa sababu pia bi mkubwa yuko kule, so hatuwezi kumwacha peke yake yote. So dadangu yuko nyumbani bado na ndo kama msimamizi wa familia sasa hivi. Kwa hiyo mimi kama dogo napambana ku make sure kila kitu kinaenda sawa. So nachokipata kidogo tunagawana, na yeye ndo kama dada wa familia, ndo kama mkubwa nyumbani pale. So yeye ndo alichukua jukumu la kukaa nyumbani na kusema okay, sawa, mdogo kapambane, mimi nitabaki na maza hapa. So ndio tulivyobadilishanaga.
Okay, na bila shaka home pako sawa sasa hivi, hakuna tena zile kama zamani, si ndio?
So ya mambo ya kulialia hayawezi yakawepo tena. Labda ndio matatizo huwa yaishi, na matatizo makubwa huwezi kuyatatua kwa siku moja. Tunajaribu, hata ukiangalia story yangu mpaka hapa tu mafanikio sijapata, ila at least nimefika sehemu fulani. Ukiangalia nilipotoka pale na kwenye udj, ukiangalia tu mwaka jana 2020 ndio nimekuwa popular, kila mtu kanijua. 2021 tunafanya interview, umeona? So sina muda mrefu sana, kwamba sio kwamba tumetengeneza kipato kikubwa sana cha pesa, hapana, lakini nimejitahidi mazingira nyumbani kuyabadilisha kwa ukubwa wake ama udogo wake. Ya pia najenga tu nyumba so ya kawaida nzuri sana, so ya nyumbani.
Nyumbani huko.
So najenga nyumba pia pale kwetu hapako kama palivyokuwa zamani, watu wa kule wameshaona, na tayari na viwanja tayari ambavyo nishavinunua na nyumba tayari ndio ipo imeshaanza, watu wanajua ambao wapo pale kijijini wameshaiona. So kwa hiyo naanza polepole, lakini Mwenyezi Mungu atupe uzima, kwa sababu sasa hivi ndio kwanza na umri wa miaka 25, nimetimiza mwezi wa 9 juzi. So kwa hiyo safari yangu bado ni ndefu sana ya.
Yeah. Hongera sana kwa kazi ambayo unaifanya mzee.
Eh bwana, asante sana, shukrani sana pia na wewe hongera kwa kazi nzuri unayofanya, maana da tumekimbizana ya kweli. Pia nimejifunza kitu kupitia wewe. Ni mtu ambaye yani unajua kuna watu wengine wanaweza akamwambia basi bwana tutafanya tu tena kesho kutwa, unajua, lakini ni mtu ambaye kila siku tumeuana, wewe nakuja kweli muda fulani saa 10 saa 10 kweli. So nimejifunza kitu katika kupitia wewe na umeni-inspire, kuna vitu vingine kupitia wewe. So nafikiri kupitia wewe inaweza kuwa ni safari ya kwenda tena maisha yangu zidi kubadilika kwa upande mmoja ama mwingine ya.
Yeah, nashukuru sana kwa hilo, lakini pia tuseme kwamba mahojiano haya yamekuwa ni sababu ya watu wengi sana, vijana. Ukipitia hata comment za watu, watu wanasema bwana, nimejifunza kitu, umeona katika maisha upambane, usivunjike moyo, unaona. Kwa hiyo story yako imekuwa ni changamoto kwa watu wengi kuwa na sisi kuanzia mwanzo kabisa wa mazungumzo haya mpaka leo tunakwenda kumaliza.
Asante kwa kuamini inawezekana.
Umekuwa na sisi kubwa kabisa. Endelea kusalia tu SNS kwa taarifa nyingi zaidi. Niite Esco na baki na sisi kwa story kibao.